Unajua kwa nini Utawala kuna panya mingi? Juu paka akitoka, panya utawala. Hello, my name is Jackson Alita, a stand-up comedian based in Nairobi. And today I'm going to be doing some very scary things. I'm going to be cracking jokes in a matatu. Let's go. Mi sijui kutumia Excel, lakini kila asubuhi nikiamka mi hu spreadsheet.
All right, guys, welcome to a special edition of the Kishingani Podcast.
Let's go.
You guy, man, niko hapa na referee wa Australian rules
Maze.
Let's go.
and Mr. Jack Alita, baby.
Jack Alita.
You guy, man.
About time.
Finya tena.
You guy nimefinya the wrong thing, ndio hiyo.
About time, huh?
Ah! You guy, Jack, karibu sana to this podcast.
Maze, it's so nice to be here, bana. I've been watching you guys for the longest, bana.
You guy, bana. Mi kuona hapo kwa ma comments, you guy, jo.
Mi ni nzige.
You guy, Jack Alita is a serious stand-up comedian.
One of the young and upcoming stand-up kings in the 254, mazee anafanya kazi safi.
Yeah, bana, you guy, bana. But you guy ulikuwa unapiganga Churchill Show regularly, ama? Ama what's the story?
Not regularly, but nilianza hiyo pande.
Eh, ulikuwa ulipiga gani?
Naivasha, LD.
That is in 1990.
Kwani what do you know about?
Not 1990. 2020, 2022, 2023 hapo.
You guy ulianza na On the Road.
Hey, ulipatia Churchill counter offer mapema hivyo?
Cheki mse, cheki. Take Churchill, okay. I'll start take long, eh? Start take long. So, weka huyu kwa ya Naivasha.
Naivasha. Okay, Naivasha ni sawa tu.
Put him on the Naivasha one. Yes. Let's bring up new people.
Yeah, that's
Unajua nilipiga hadi La Fest.
Yeah. Yeah, which year, man?
Yeah, 20, the one that never aired.
You guys, which back door did you get comedy?
Kitu ileta friction.
Meaning the sex ama the show itself.
So wait, so how did you get comedy?
Kuingia Churchill ama comedy?
Back door.
Comedy generally.
Comedy.
How did comedy ingia you?
Shout out to Bashir. Chiki uko na back door.
Nilianza na Pal. Unaona ile ya Oluoch Karaoke ya pale Kenya National
Oluoch akona show. Oh, shout out to
KNT.
Theatre.
Yeah.
Oluoch, you guys.
Yeye ndo alikuwa na host, yeye ndo alini host pale back in 2019.
Hizo show zake za lunchtime.
Zile za lunchtime, zile za kuchekesha machokosh.
Yeah. Oh.
Serious.
Unachekeshanga so what they do, they give free food, then the show begins Kila Thursday.
Oh, okay.
So basically everyone in Nairobi who's hungry huenda hapo Thursday.
Oh.
So after they eat, unapanda stage.
Eish.
No, we piga jokes tu, we piga jokes. We piga jokes.
But you guys, that's interesting. So nani ana finance hizo madish?
Oh, so zinaletangwa na wanaitangwa Shri something, wale wa India, Wase wako na gum pale.
Oh, wow, Hindi. Oh, okay.
Na bombe ya wase.
Shri Lava Patel Samaj.
Bombe ya.
To qualify for the food, you just have to be part of the show.
No. We kula tu.
Oh, okay.
So they'd eat hapo KNT hapo katikati kwa hiyo.
Pale that Kawasani corner.
Oh, okay.
The tent. Kitambo iko na tent.
Kwa kona huko kwenye na the parking.
Zi. Unaona kale you know Wasanii corner? George unaijua?
The Giza place. Wasanii Corner is where they have the benches, right?
Giza.
Yeah.
Oh, yes.
Na kuna tent hapo wameunda. Hapo.
So they'd come in every which day.
Thursday 1:30.
So was it like a purposeful partnership between Oluoch now or say ama how was it?
Me, I just know Oluoch was the MC. Every once in a while, but the official MC ni a guy called Simiyu.
It had to be a Lunje, you guys.
I had to be a lawyer. Where there is food, there is a lawyer.
Free food.
But Oluoch said he works somewhere around the KNT.
He said he works at KNT.
At KNT, so yeah, maybe that's how he got into that networking too.
I think alipiga hiyo gig mpaka wakampea kazi, you guys.
Hata ndo alini host the first time hapo hivi.
So you guys, so mnapigia Machoko.
Machoko.
Wanacheka.
So what kind of audience is Machoko, you guys?
Kucheka naye. Wanacheka, but you have to be like lazima jokes zao zikuwe wanazielewa mbaya.
Okay.
Jokes nilikuwa chapa hiyo
Context.
But in case you're wondering, this is the face behind the popular TikTok matatu stand-up videos.
time. Oh yeah.
Yeah, man.
Maze, yeah.
Yeah, man, you guys. So so you had to craft your material ikuwe ya Machoko.
You are suit bana.
Check your
Wase ushaachwa na familia yako alafu ikabidi umelala kwa streets.
Ah, you guys, that is crazy, man.
Ushaikuwa addicted to gum wadau.
Ushai sniff glue mchana?
Inakuanga different from usiku, cause usiku. But you guys, that's crazy.
Check the whole country shake kudesert ikasahau story zenu.
Lala nje bana. Juzi nilikuwa nalala nje.
Cheki, ushaikuwa unalala tu alafu msee anaanza kukukomonga.
Eh, bana.
Cheki, juzi nilikuwa nalala hapo chini ya expressway. But you guys, what so
Check ushaikuwa ukilala kwa bedroom yako msee akajenga bridge mzima kwa keja yako.
yeah.
But kalikuwa kavenue kazuri, to be honest.
Me, I'm wondering what jokes unapigia machoko. No,
But then, na watching hizo video juu I recorded a few sets. Wow, mi cringe man.
You should send them to Manu Weke after this pod.
man. Moja tu.
Yeah.
But they used to laugh at some of the jokes.
At some of the jokes, but pia lazima uconsider nilikuwa amateur, so ni cringe kuwatch, ni very cringe.
And kulikuwa na msee alikuwa na murder.
Tipsy.
Oloch.
Tipsy.
Tipsy.
Hey, shout out to Tipsy by the
Tipsy jina yake pale. By the way, Tipsy ni famous pale kwa ile uwanja.
way.
Aya, wanampenda mbaya.
Tipsy Mzinga, what's his name? Anaitwa Tipsy?
Tipsy Mzinga.
Yeah.
Tipsy tulikuwa naye Churchill show.
You know the guy?
Eh.
Guy amekaa kwa industry for long.
He used to do some drunken, like it's as if he's tipsy, but his beats were really good, eh?
Oh, his character. No, okay.
So alikuwa na mada wa machocolate.
Hey, who murder today.
How come you guys? What was he doing?
And wasemea heshimu, man.
So, wana relate to the drunkenness thing,
Like people who are just naturally just funny.
Oh, okay.
then the name Tipsy. Mse, ameshika hapo hivi.
So kwa alikuwa anapigiwa maglasi yake yote.
Mbaya sana.
Oh, actual glasses. I was like, what chocolate.
Check it, Tipsy, check it.
Yeah.
At the actual glasses, you guys.
Yeah.
So hiyo gig ilikuwa na tarumbeta ama ilikuwa tu
Azi, pale tarumbeta ili. Pale hapo warudi.
Yesu hata wairudi hapo.
Hapo sumekula. Ni mchele ndengu.
So you guys were part of the food.
Part of the food
As in, you're also being given that same food.
Ama kuna msee kukula.
What temple, you guys?
No, so that was your first into comedy. That's how you got into comedy. Uh-huh. And then after that?
So after hapo it got to a point wakasema, so originally Pearl ni ya for poets, but tunaenda tunaomba sport poetry after lunch Pearl.
Pal ni nini?
Poet
Oh, okay.
So tunaenda tunaomba sport kama comedian.
after lunch. Ah, okay.
So una
You know, that's crazy because that's a lot of comedy. I did that too, but it was at Kwani open mic. Nilikuwa naomba spot.
Oh, it's an actual thing.
Sorry to cut you off. Yeah.
Poetry after lunch.
Because, you know, in Kenya, the poetry scene was established way before the comedy one.
Yes. In fact, we used to do poetry at comedy gigs. I mean, comedy at poetry gigs.
Yeah. Yeah, that's what I'm saying. Him too. I'm surprised.
Kwani open mic, nini nini.
Yeah.
Poetry na gigs you intertwine vizuri.
Yeah.
I don't think ni vizuri.
Okay, it was the only place where unaweza pata wasee wamekaa.
They can listen.
Na unaweza ongea. You're not competing with singers. So it used to work out.
Or drunkards, you know, yeah.
Yeah. What happened to the poetry scene? It died, ama?
The poetry scene is still going strong.
Ama ni venye C40.
I think open mics, I guess so. Open mics ndio sijaona in a while, but then again, we're not in the scene. But individual poets, kina Goofy, they're holding 1 hour. Yeah,
Oh, and they're
Mufasa.
shows.
selling out.
Mufasa, yeah.
Actually, Tai alikuwa Mombasa for a poetry gig.
Yeah.
Tai was a poet.
Yeah.
Yeah.
Hata KK was a poet.
Tai mazee amefanya poetry, sijui dancing, churching, you guy.
KK. Yeah. Yeah. Women.
Check it, Tai, check it.
Breakdancing, check it out.
Check it. Dance for the Lord.
But Tai doesn't look like he can move by the
Dance for the Lord.
Yeah.
Check it.
Hey man. Alafu unapisha hiyo nini basket ya kuchanga mzee akutolea 10 bob. Bro, sasa unapanguza jasho hiyo. Bro, 10. Are you serious? Acha niende hii comedy ni jaribu. Mseme ameza mandevu hadi huko atazini.
You guy. So, yeah, poetry. It really has a sophisticated audience.
So Paulo alisema nini?
So ikafika mahali au Palo akasema hiyo nini comedians wanakuja juu comedians used to come and really bomb. Ilikuwa tuna bomb, eh.
Eh. Kwani ilikuwa ma reject wapi?
But unaona all the, for lack of a better word, acha niwaite tu rejects wote hapo hivi some guys.
Wa Churchill show.
Unaona wale comedians wakuja kaa amevaa gunia.
My reject.
Eh.
Oh my gosh.
Oh, hiyo ni character.
Hiyo ni character, amevaa gunia hiyo.
Damn. But they believe in the dream, eh?
Wajamaa bado wameshikilia hivi.
Chiki wase hawakunipea chance, but ngoja wataona.
Jamaa last week alikuja akiwa chokosh. Leo amevaa sijui kaa donda.
Eh.
And kesho ako na gunia.
Umse apite tu majob zake.
Kuna boy yangu tulianza naye Churchill show. Siku hizi anajiita sijui Abdalla. Mzee Abdalla.
I think I know Abdallah.
Ni mzee wa Embu.
Oh, ni Waembu. Okay.
Ah, mazee. So mzee alikam na character ya Karao, you guys.
Wrong guy.
Sijui Inspector nani, you guys.
Yeah.
So hizo amevaa nguo ya scout. Hiyo mzee mazee alipanda, you guy.
After kupanda unasema about time.
Ukirudi mtaa. Left, right, left, right, left.
Cheki, enda nyumbani na usiangalie nyuma. Hiyo ndio beat ya Hamo. Cheki, enda hivyo hivyo nyumbani na usiangalie nyuma. Ah.
Umeona the Kanjo guy?
Zi.
Kuna mwingine Kanjo. Ah,
Ako wapi?
A character.
it's the guy. Unakumbuka tukiwa show ya Savior, the guy who came to alikuwa anataka kuni hug.
Eh. Ule mwenye alikuwa hapo kando. Alikuwa anataka kuhug.
Nikamuuliza rada, umesalimia kila mtu afu unataka kuni hug. You remember that guy?
Eh, sikumbuki maze. New boy alikuwa hapo kando next to kina Tricky hapo.
That guy.
Is he a big guy?
Is he really big? Sura yake inakaa for a big guy but si a big guy.
So msee character yake ni Kanjo.
Kanjo bana.
So jokes zake ni nini, you guy?
Si za venye Kanjo wana watu.
Venye nashika wase. That's wild, maze. Why would you limit yourself?
Then makosa yao wasee, haadress hiyo nini fiti.
Oh, you just go and do your jokes ukitumia hiyo character address.
So umevaa kaa Kanjo but hatuget mbona.
Oh, they don't.
Yeah.
Yeah, that's strange, you guy.
That's crazy because even when you have a cold, it can mess you up. Like, lazima uaddress nini na happen. When there's something weird, even if you're wearing something weird in front of a crowd and you don't address it, inaweza kuhepesha the whole crowd.
But zenye zushika zushika.
True.
But say kuna character imeshika, to be honest, apart from Jackie Vick.
Ikinasa hiyo nasa.
Jackie Vike.
Jackie Vike. Awinja.
No, ameenda nayo though.
Oh.
Nani? Simple Boy is not a character.
No, him, he does various characters. You see that these guys who stick to one character for life.
Okay.
So I think wenye wameshika ni wa kitambo tu bado.
But hata
Kina Vaite, kina Jackie
Yeah, Vaite Fire.
Vaite bado ananasa.
Vick, Awinja, Professor Hamo, Smart Joker ni guy iliingia kwa mtaro.
Yeah.
Kidogo it's a bit mbadala.
I
Who else? I can't think of anyone else.
was just thinking of TikTok stars.
Tsatsa, the name of the guy.
Eh.
Sasa mchungaji ama?
Kuna dem mwingine alisema yeye anapiga character ya Mboch.
Tsatsa.
Yamboch.
Nani yo?
Dem fulani tulikuwa naye Churchill Show, you guy. Nilikutana naye Kite juzi siku fulani, you guy.
Na kuna mamboch kadhaa juu hata in the recent auditions kulikuwa na mamboch kaa wanne.
Kwa audition ya Churchill Show.
So it was the may the best mboch win.
I think it's like a strategy maybe.
You guy, mi unajua, yeah.
Ukikosa na hizo majokes, at least unatafuta meza ka you guys, mi ni mbocho ukweli actually.
Got tricky with his chokoch.
Yeah.
But him daida no chokoch anyway.
Tricky sana.
And he had really
By the way, Tricky angeua Pal.
Eh?
Tricky alikuwa na some
Tricky angeua Pal mbaya sana.
Oh yeah, by the way, shida ni hakuna tarumbeta, you guys.
Angekuja hapo.
Azi, Tricky alikuwa na some
Nalikuwa na chakula ya Wahindi, you guys.
alikuwa, man, the first time I listened to Tricky on Churchill, nilikuwa like, this fucking guy wrote down something.
You guy, that guy had some wordplay stuff, you guy.
Alikuwa na some good jokes, man.
MC ni mfano.
Alikuwa na joke ya coat of arms na hiyo koti yake, bro, nilisikia hiyo joke nikasema yenyewe this guy deserves something.
You guy, man. Me, I can't even try to write such jokes,
Hata
Hey.
you guy.
nishaisikia yake ya dustbin.
Ilikuwa nini?
Ya venye ati ana so the punchline was ye akiangalia hiyo dustbin ye anaona a whole supermarket. But the way he delivered it ilikuwa funny, man.
Oh yeah.
Thanks for starting with the punchline and ruining everything also.
Guy must kojolea the punchline.
Nimeona nikianza na setup.
Cheki, so your punchline ni hii, eh? Cheki.
Nitaideliver mbaya.
We maze. So hiyo Palo ulipiga follow.
For like 6 months or something.
But what made you go to Palo?
Mbona ujimassage nipples?
Ulikuwa umeenda Churchill Show na ukahata.
Check you mse.
So
For like 6 months or so. Shanga, bro. What the
sijui hadi kuliendaje. Nilikuwa too comfortable pale pale. I think yani oh,
What made you go there?
Machokoshon zako.
so nilikuwa na work.
Bro, hapo ukiuliza swali unajibu haraka sana. Usiniachie wala.
Poleni jamani.
No, I'm kidding. I'm kidding. Sorry, I'm interrupting this interview.
Uh-huh.
Nilikuwa nafanya wira Kamukunji. So lunch time, it's the only time I had free time. So nilikuwa nakimbia pale.
So you had told yourself you want to do stand up.
From kitambo.
So that was your first audience, like first time to perform. Hey, sugar, that's interesting, huh?
That's ballsy, yeah.
Damn. You guys, can you imagine Chomo and Diggs unaenda kuperform ya machoko? But you just wanted an audience, more or less.
Me, I just wanted an audience.
And you had some free time to kill. Yeah.
But what made you do that? Like, why you had strong desires to do comedy, ama what was happening?
Kutoka utotoni.
Kutoka utotoni.
What was your job at Kamukunji?
Beba.
Okay. So are there
What the heck is a bebajo?
You don't know beba?
funny characters also kubeba mizigo, bro?
Sikubeba mizigo.
Hiyo na hiyo trolley.
Nibebe, nibembeleze, nibebe.
So the trolley was too expensive, so heri ubebe na nini?
Na mgongo.
Na mgongo.
So ulikuwa ulianza na mgongo, you guy?
Na Johnson ni mrefu, bro. Your spine, you don't have any back issues?
Shit, you guy.
Zi, but niko young.
But you are young.
Okay, how old are you?
23.
Turning 24.
Oh, that's nice, man.
So you guy, yeah, so ulianza na mgongo na ukabuy trolley ama ulimaliza tu na mgongo?
Si trolley tulikuwa tuna haya. COVID ndo iliniokoa nikatoka hiyo job.
Oh, COVID ilikuwa kwa? No. Auntie yangu ilimuua, but good for you. Different strokes for different folks.
You guys, that's funny. Where maze? So, you guys, your story is really bumming me.
Story may move 2 centimeters, bro.
You guys, so how did you get into now kubeba jobo?
Beba, so unafaa kuingia campus.
Yeah.
So mzee una ni time, mzee ni time.
Z.
Kwa sawa.
So mzee akasema since the first year we need to wait for HELB. HELB ikuja ukiwa second year. Nitoke kaa nimetafuta fees ya first year.
Oh, okay. Like hits the road, eh?
Na mzee wangu anaamini you're not supposed to stay idle at all.
Yeah, that's some African dad.
Eh, mzee wako ni wale wa kuamsha 5M.
Nilimaliza this week high school, next week niko Kamukunji.
Eh?
But how did you end up kama alikurecommend uende hiyo area ama?
Damn, I thought my dad was bad.
Mzae ni a businessman. Nilikwambia mzee wangu huko ana kaduka mahali.
Yeah.
Uh-huh.
So huendea vitu Kamukunji. So he knows Kamukunji really well.
So akasema wewe badala kaa kwa nyumba enda,
Ingia Kamukunji.
Enda upige.
So akaniplug na duka ya madhe fulani.
Msacheka nini? Si enda utume CV kwa ile.
akakwambia uende pale.
Unajua mse ni rich kid.
Mzee relate bana.
Nimesikia kuna free lunch pale pale pa.
Inanibamba sana you guy. Cheki, fanya hivi. Kesho asubuhi 4.
Nimeongelesha baba nani? Amesema kuna free lunch pale pa.
No, but it's just interesting, you guys.
So officially nafanyia kazi hiyo madhe, but so mi ni beba wake.
Oh, okay.
Mi ni beba wake. But so to make nini lazima ukuwe beba watu wengine pia.
Oh, so it's like that's your base, but you can also beba for a few other guys, eh?
Kidogo nikuwe goon bana.
Is there I was about to ask, like, is there a lot of competition in that market?
Oh, aje hivyo?
Yeah, beba.
So pale una work na goons.
Because you have to be hard-headed, huh?
Goons. You have to be hard-headed. Now most of my friends walikuwa wameingilia ile biashara na kubebea mzigo, then bye.
Oh, yeah.
Then what?
Shit.
Si bye.
Oh, anaenda nayo.
Hey, but that's crazy.
Cheki ukipiga makona hapo Kamukunji kwa mama za wenyewe.
Yeah.
But ina make sense. Oh, hai make sense. Si ati nawatetea.
You know? No, yeah.
But financially hiyo kazi haikuwa
Yeah, to a desperate person, yeah. Because unalipwa kachwani ama kambao.
No, but I tell you why for me that makes sense. Because hautarudi hapo kwa hiyo base.
Tarudi.
Zi, mbona utarudi?
It's like you saw na nani?
You guys, unaweza shikwa.
Zi.
Bro, maybe
Unajua base si moja.
No, how long can you survive? Huh?
Wako na kuna base kadhaa.
around town, Nyamakima, unaenda wapi?
Around town. Kuna Wanyamakema, kuna country bus.
And then you see they target those fresh looking faces.
Uh-huh. So unaenda tu na package ya msee.
Kuna hata msee nilikuwa naona hivi amebebewa mzigo na juu huyo.
Yeah.
Aipati. Man,
We,
Shit, you guys.
damn.
pole bana.
Mazee unaweza sikia, hey.
Alafu wale wazee ni wafala, wazee unaiba vitu hujui utapeleka wapi.
Si hata ujuu unaiba nini,
Ka nini?
Wako na
unaenda kupata mbele if it's a bag.
Oh, nikaa camera, like ujui, nikaa bell.
msee ako na maduve ka 12. Ako na maduve ka 12.
So, but maybe that you just go resell to.
Anaambia ati sana anakuambia
Machokoshwa pal. Duvet 5 bob. Duvet 10 bob.
mid set pale pale.
Sorry.
Simbai duve majamaa.
Majamaa, duvet nimetoa Indianapolis.
But you guys, why didn't mbona buda wako come through na hata kama ni kitrolley, you guys? Because trolleys, so if you're bebing with your back, the next level sa ni trolley.
Aje?
Yeah.
The next level. So unaweza hire trolley. Unaweza hire trolley 30 bob per round. Na hizo trolley hata hazikuangi marked.
You guys, nimeangalia George, you guys. Hapo tu ni tu tumeshindwa venye kuconvert.
Per round ndo imewashikia.
Cheki mimi kutoka halfway kwa hiyo round ya kwanza. Cheki. Hiyo that bob hata sijatumia hata. Ah.
Cheki wewe na urudishe haraka, don't take more than 1 minute, eh?
Kwa hii round ya first.
Kwa hii round. But 30 bob is not bad. So client unamcharge so, ama?
But unaweza hire the whole day.
So hold in your watch.
I think itu Ruabe.
Eh. Na hizi vitu zina controliwa na makatela, ama? Can you just ingia tao with your trolley?
No, you can't.
Hawezi.
Kuna siku karibu nipigwe by the way.
Mi sikuwa najua ati kuna stage ya msee, ati there is a place you can't just go and park.
Damn.
Ah, it's like a
Eh.
Nashangaa msee aniambia nini ati nisisimame hapa bana.
Oh.
Aliita mbogi.
this is my corner. It's like
Unashangaa, hey, juu ya kusimama hapa.
Ati usisimame hapo.
usisimame hapa, bro.
Bana, nashangaa, hey, bana, huyu msee ni nini?
Ulikuwa umevaa hizo makoti? Kwa sababu uvaa koti fulani.
Ile overall.
Why do you have to just
Kuna pia mtasumbuana na makanjo.
I think identify.
Kuna a lot of things bana.
man, hiyo shit una charge how much? How do you know how to charge? Is it weight?
Si ni mahali tunaenda. Na pia vitu umebeba.
So it's basically ka ma 3, but sasa ni tu simngefom sako you guy ndio ma gangster wajuane.
Hiyo ni a good idea ukiwaambia, but sasa wale sidhani wanafikiria hiyo.
Si ndio eh?
Sijui kuna kuwa na thinking iko hapo huwezi change.
Enda ufom sako you guy tukule hizo mimi nitaingia you guy.
Achana na comedy, bro.
Nitakuwa na MC event zenyu.
By the way.
Beba sako.
Nairobi Beba Association, NBA.
So you guy ulipiga hiyo beba for long?
By the way, sikukaa sana. Juu COVID ndo iliniokoa.
Oh.
So
COVID iliua beba.
COVID ilioneza kuwa nilifanya kaa 5 months or 6.
Eh.
So how did COVID save you? Like ulipoteza your job and then you started looking for something else.
Nikaambia mzae by the way, nikaambia after so mi niliambia mzae after COVID walisema hawafungui tena.
Oh, hiyo shop ya mother.
But in real sense walifungua, ni mimi nilisema mi siwezi rudi huko juu kazi ilikuwa inachoa.
Yeah. You choked, eh?
Do you know tunafanya from Monday to Saturday, nafaa kuingia kazi 6 au wanasema nafaa kufunga 6 but tutafunga saa 3.
Yeah, it's
Na I'm going back to Ruiru.
Yeah. Damn, you guy.
Nilichoka.
Na maganji zilikuwa poa? Ulisave doza fees at least kiasi?
Haiko ina make sense financially.
Kwani uko na budget?
Uko na spreadsheet. Those maswali za ujinga.
Mse alikuwa na spend all his income.
Eh.
Check hiyo 70 bob.
Bro, usispend yote. Save some for a rainy day. Cheki kibeba mzigo na rainy day.
Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza bana. Najua nilikuwa na
Cheki, chukua 20% ya hiyo 70 bob ekelea kwa saving.
Cheki rent iko ifai kuwa more than 25% of your gross. Cheki, utakubali 15 bob cheki for this amazing 3 bedroom.
So kasema I'm not going back, eh?
nilikuwa nafanya na ujue mi iko ina make financial, iko ina make sense financially, na naishi na wazazi na kuna watu
That's fucked.
Yeah. I think most of the, oh, for real, you guy.
wanalea watu na hiyo kazi. Ndio maana wanaiba.
And
Ah, yeah, true.
Ndio maana wanaiba.
then some of them just live on the streets, ama kwa kidom.
Sijui. Sijui.
Because I don't think unaweza lea family Nairobi na hizo maganji. Labda wakaocha wanawatumia.
Sijui walikuwa wanatoa wapi.
Dude, you'd be surprised, man.
Yeah.
Wale msee anatuma school fees na hiyo do.
Yeah. Can you imagine?
Shit, you guy.
Huyo msee ukimpea mzigo hataenda nayo.
Eish.
Yeah.
Mtu yeye anasoma anapata accent kama David Macharia anakuringa, you guy.
Msee ataenda nayo.
Yeah.
Check it, daddy.
Marcus ba.
Yeah.
But you guy, that's interesting, man. So from there ndio ukaanza ku double in stand up.
So Thursday nilikuwa nachomoka masaa ya lunch, naenda na dishi pale.
Pal.
Na dishi hapo pale nikichapa jokes.
Oh, you guy, you're one of the beneficiaries.
Hawa hindi walikusaidia, bro.
Haya ni nani alinisaidia bana.
Ushaiona hiyo truck yewe hao Hindi?
Truck?
Uje Shri something.
Yeah, it moves around in town.
What do you mean a
Mchele ndeng.
So at the boot, it's a bus.
truck? Oh, like a truck with a U.
Okay, not a truck. Yeah, truck.
Ni van.
Okay, mimi nimeona kalori.
Au umeona kalori?
Kaka small car.
Mimi nimeona truck.
Very professional, Jack.
Like a small kalori, you guy.
Yeah, sorry, sorry. Ah, fuck.
I think ni clients wa beba, you guy.
Chukua, chukua, chukua nia.
Hata amekata.
Ni client.
Ni client wa beba, hizi ni sister yangu.
Cheki, nataka unibebe.
Niliwacha hiyo kazi mazee, niliwacha hiyo kazi.
Azi bro, niko comedy wadau. Ah.
Ama uko na chuani?
70. Ah, we, nipatie dakika 2 niko hapo.
Acha nikuje.
Cheki, niliacha za 70, sasa inapiga za so peke yake maze.
Uko na trolley? Ah, usijali, niko hapo.
So you guy, so you grew from there and what happened next?
Bana, Si ndo nikaingia pale. So pale ndo pale wakafunga pale. Wakasema wacha ikue ya poets.
Oh, walifukuza ma comedian in other words. Maybe wange control tu nini?
But mi si ndio. But mi nilikuwa na kill.
What?
But walikuwa na make sense. Walikuwa na make sense tu. Looking back walikuwa na make sense juu nikaa tulikuwa tunaenda tunanyang'anya poets nini yao. It's poetry after lunch.
Oh, not comedy, eh?
So after kufunga, so some guy hapo pala akasema, unaona ile show ya mzae, ile comedy club yao alikuwa itaje?
Churchill.
Shia mzae?
Everything Fish.
Almost
Almost Famous.
Almost famous, uh-huh.
What's that?
Some show which Alunzi ndio alikuwa anafanya hiyo show.
Some show Ngong was dope.
Oh.
Ulienda hiyo?
Huo ndo nilianza sasa being a serious comedian.
So ulitoka pale ukaenda Almost Famous. Ish, that's a very interesting trajectory, you guys.
What's Almost Famous?
Show fulani ya Alan Weku.
Almost Famous.
Where was it on?
Ngong.
I think it was in some restaurant. Alikuwa anaipiga na Oga Bachelor,
Oh, okay.
Savior.
the English guys.
Mitch.
Oh, okay.
Pasha.
No.
Lokshow.
You don't know those guys?
I know all of them. I just don't know the show.
They had a show on Ngong. The reason you don't know is wewe ulikuwa busy hapo Punchline.
Haukuisikia Almost Famous?
No, I wasn't Punchline. Nilikuwa busy hapo KBC going for auditions.
No.
Zi.
Hiyo
Sidhani
Unakumbuka KBC?
kitu ni recent.
ni the same timeline. Hii ni recent, ni juzi.
Oh, it's a recent one.
Yeah, it's very recent, you guy.
Ah, okay. Okay, then I don't know about that.
Ni juzi sana.
So you guy, how did it go?
Ni nini niliua?
Waliko recommend manze, how did you get into your Almost Famous?
Almost. Sasa pale wakatufukuza, mse fulani akanionyesha nini, akaniambia tuende.
Uh-huh.
So akaniambia next Thursday tuende Almost Famous. But sasa hiyo next Thursday hawakuchukua simu, sana nikaenda peke yangu.
Uh-huh.
So first Thursday nikaambiwa siwezi piga juu I was doing Kiswahili jokes. Nilikuwa napiga Kiswahili, nikaambia hapa tunajaribu kufanya Kizungu.
Kiswahili za machokoch.
What was one of the jokes?
Niko na jokes za machoko, niko na madogi zinaua machoko shumbaza.
Give us. Do you remember one of those jokes from?
Cheki ushaibia msee simu alafu ukakimbia in the wrong direction.
Yeah.
Cheki Alonzi, cheki.
Sheku unavuta gum.
So Alonzi alikupea show eventually.
Uh-huh.
The second time nilienda. But pia alikuwa ni nyime hiyo show, man.
Uh-huh.
Aliniambia ni audition, then akaniambia zi.
Yeah.
Then boys fulani akaniambia tutagawana 5 minutes zetu 2.5 2.5.
Oh, you could do that. Uh-huh.
Yes.
But also they didn't have many comedians, eh? Na iliweza ama ilihata?
Niliua hiyo show yako.
Yeah.
Really? Do you have footage?
Yeah.
Mtu anataka footage zote.
No, to me.
Serious, niko na footage.
Cheki, do you have footage ukiwa pale beba? Tupatie mazetu iekele.
Check after the Kisangani.
I wish ningepiganga picha za huko Kamukunji, but I didn't have a phone maze.
Bro, we should document everything. Yeah. Love Life was
Hiyo
Yeah, true.
built for that.
time hiyo kitu hata sikuwa nafikiria hivyo maze.
Yeah.
In fact, kama ungekuwa TikTok na hiyo beba biashara,
Ah, vibaya sana
Si ndio?
you guy ungekuwa una.
sahi. Can you imagine? Yeah.
Nowadays everything can be ingia TikTok as content, you guy.
Everything, bro.
But unajua TikTok imepopulariziwa na that COVID period. So mi nilikuwa Kamukunji pre-COVID.
Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah.
So haingefanya nini?
Labda budaka angejua angekuambia urudi mtaa, lakini na TikTok.
So fanya aje, we rudi saa hii sasa.
Nitakupea simu alafu uingie TikTok.
Azida, TikTok wamesema wafungui after COVID. I think hata.
So you guys, after home Almost Famous ndio ukaanza kupiga Churchill Show ama what happened?
Ni Almost Famous ndo tukaambiwa tuende show ya Naivasha. Naivasha ni I killed.
How many people in the audience?
Hey, congrats, man.
Ilikuwa imejaa, si ni shwa, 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 shwa.
Or Churchill alikuwa na crowd.
Hizo madom shows used to have like 5G guys, man.
Yeah, those. Yeah, can you imagine?
Uliwekwa open mic?
4500 ni manya.
Yeah, ni kumanya. Lazima amanye, bro.
Na 500 ni crew.
You guys, that's
And then what time were you performing?
Mi nilikuwa na perform mapema. So they used to do like kuna nini ya si kuna ya comics wa huko. So hao wanaingia, then mi naingia row. So mi ndo na bullet row.
Oh.
Oh, okay.
Bana. It was good time.
Ah, hizi maliop hata nimesahau. It's too easy now, bro.
Ati mimi naingia
Row.
Mimi nilikuwa naanza ro.
Take him, say take.
Okay, sawa, so CD wameisha. Sawa, acha tuingie ro.
Ni ile round ya 30 bado.
But you guys, you're very, very interesting trajectory, you guys. You guys must engage that killing immediately. Did you ever bomb during those days?
Si lazima.
Yeah.
Maybe not as many times, huh? Because
Not as many.
Wait,
for them to
But
that Churchill.
wekelea you Churchill
nili bomb bomb.
Hey, yeah, they must have seen something.
Show on the road, huh? Ulienda na the main crew, like with everyone else?
Who like
Aje?
As in you went with the bus, with like officially, walikulipa, they called you in.
akina
So hakuna mtu alilipwa.
Or for that particular show.
exclusive. Churchill alipagi watu. Is that what I heard?
Mi naongea ukweli by the way. Me, I wasn't paid on that show.
You guys, you knew. Oh, eh.
Naivasha, I wasn't paid. LD, I wasn't paid. La Festival, they paid me after a long time, bana.
Eh.
Nikwambia 90 days, bana.
90, you guys.
Bro, man, jeez.
Na 90 days bado ni tuende tusumbuane, cheki. Ile do aje.
90 days.
90 days usharudi huko kwa beba mazee, uko
Waze.
You guys hizo do ushazimaliza na madeni.
unapiga kazi huko. Ah, fucking, I hate that, bro.
Cheki, cheki, landlord. I have 90 days. Nitakusort.
But unajua ni almost La Fest sikuwa naona kanta lipo juu ilikuwa imeleta friction.
Kwa nini?
Mi kuwa kwa lineup.
Why? Because of two grips.
They thought you were fresh?
Mzee alinikuta akaniambia Unajua unapiga La Fest na hata YY hajaipiga.
Nani alikuwa na show?
Your guy, your money guy.
Alunzi. Kwani si
Zi. Alunzi ni boys wangu. Alunzi ndo amenilelea kwa industry.
yeah, Alunzi alikuwa na kuwekelea kwa hizi show, eh?
Yeah.
Alunzi ndo
Pause.
So nani alikuwa kushow hivyo?
your money guy.
Boni.
Ah, manu atanini usija atabla hiyo. Amekumbuka zote kwa hiyo.
No, Boni. Si Boni is the money guy.
Yeah, no one knows Bonnie, yeah.
Yeah, no one knows him.
Yeah.
So
Cheki Bonia Kinisu.
Ah, fuck Bonnie.
but hujasema mimi ndio nimesema jina yake.
Yeah.
We sikia, but he's the one who pays guys generally. So sikia,
So si alikuwa like a director.
kwani alikuwa anasikia vibaya?
Me I don't know. But pia hiyo kitu ilinipe imposter syndrome.
Si job yake tu ni kulipa wase.
Kwanza Manza aliniambia hivyo, show ni kesho.
Eh.
Leo usiku tukiwa KICC.
Alikushoaje? Akakushow nini?
Kwani huyo mzee hakuwa anakupenda?
Mi sijui. Mi hatujai beef na
As in akakushow nini? What did he show? What did he tell you?
unajua we ni nani uingie kwa show ya La Fest? Unajua hadi YY hajaipiga hiyo show.
Alikwambia before you performed?
Na perform kesho, man.
Man, that's worth a beating, bro.
Ati we ni nani? Damn you guy.
Hiyo kitu iliniweka tension.
Yo, do you know, maze, kukwambia just anything outside of the show.
As in nilikuwa napanda show.
Sorry to interrupt, maze, your shit. Na I can naeza elewa, maze.
Nilikuwa napanda hiyo show nikijiambia hii nikipanda nita
So hiyo show ilikuwa na kina nani hiyo La Festival?
Salvador, Loiso, Celeste.
Ni ya Kani?
Z KICC.
Is that where they performed late?
Oh yeah, walikuwa wameweka kitent, eh?
They performed late.
Yeah, what was the heck with that story, that show?
The one they
Kwani mlikuwa open as 1000?
The one,
Z. By the way, hiyo show ilikuwa properly,
Proper you guy. Wait, Tavy in the building, you guy.
we tell them ilikuwa properly run. Like it was a good show.
How was it properly run and guys are ingiing at 3?
and they're starting at 2 a.m.
So here's what happened. Who had a show? Was it Mamito?
I was at Mamito's show, Mamito and Friends, tulikuwa huko.
Ama ni Nazra? Hiyo ndo si walikamuko kwanza.
Eh, walikuja huko.
So walika
Nani alikuja huko?
Not everyone, actually no, they were not there. There was just one guy performing.
No, they didn't come.
Alikuwa nani? There was it wasn't Cotilda.
And even Dr. Hillary was there, but he didn't perform.
It was Dr. Hillary, but he wasn't performing there.
So si akina Mzae came to ni, oh, it was Nasra's show.
I think it was Nasra, not Mamito.
Nasra had
She had a show on that night still.
Yeah.
So akina MCJC nani, they went to that show, then they'll come to
Nazra shows where?
I don't know, sijui, but it was the same night.
Kwani ilikuwa show bigi?
I think it was a
Hiyo Nazra.
Mecca.
So Mali night, huh?
nika ilikuwa show big, I think, siko sure. So si tusha perform yetu
South Sea.
What time did you guys go up?
tukamaliza. Me, I think I went up at like 7:30.
Oh, okay.
So by the time inafika 8:30,
Which is still late, I think.
Yeah. No, that's not it.
set yetu yote ishaisha. Juu as we opened, Mitch hosted me, so me and Pasha tukapiga.
Who's Pasha?
But she's another chick comic.
Pasha
She does a lot of impressions.
I think I know her. I think I know her, yeah.
Ni mnoma sana impressions.
So 7:30, by 8 mi na Pasha tulikuwa tumemaliza. So now we have to wait wakam our
So what was happening on stage?
Who's stalling? The MC?
I don't even, mi nilikill nikajibamba tu huko kwa nini.
Umesema umekill mara kadhaa. I am beginning to think that's...
I think, yeah, he killed you guys.
Akamse alikill.
Ni kweli. Acha isemwe.
But uli murder you guys. Ulienda wangapi?
So what's happening before you and after you and Pasha, umesema 8 you're done, si ndio?
Wa kwanza.
Between that and being told Loiso is performing at fucking 2 a.m., 1 a.m., 3 a.m., what's happening?
Yeah.
I think kulikuwa na activations. Sijui. I can't really remember.
Kulikuwa na MC huyo anakuanga Churchill Show, MC fulani, si MC Larry. Kuna kuanga na MC fulani hapo Churchill Show, you guy. Ai ai ai, huyu msee anaweza fanya upande.
What's he doing?
Cheki haya, let us all stand up. Haya, cheki. I got my mind made up and I won't go.
And I would
Haya, inua mkono, inua mkono. Haya, haya, let's go.
Jesus one day.
Haya, tete tere tete. Unajua hiyo ngoma ya hai, hai, hai. Hiyo ngoma ya watoi wanarukanga rukanga hivi, some sort of Spanish song.
But they
That's the intro he gives you.
yeah.
Cheki, haya, let's go, let's go, cheki. So now that's during now the break. So now by the time you go on stage, the audience is tired, you guys, man.
So you guys know about Bitcoin? Awe ngoma bro.
And then you guys, they do activations, sijui Ken sauce.
My yogurt.
Kuna siku mazee, I tell you how many chomoka Churchill Show. There's a day I refused to do an activation, you guys.
Mbona?
Cause waliniambia nirudi nifanye tena.
Yeah?
Aje?
And I'd already done sijui Kensos.
Dumb shit. You know, because they need to capture it for camera, ikae perfect.
So it was like, hey, So it was either I do it and bomb, eh?
For TV. For what? Say that? Ati for what?
Susu.
Kensos.
Ken sauce.
Yeah.
That's like a ketchup thing.
Yeah. Okay, my problem was he came and told me right before I've gone onto the stage. Like Nikki, when the other guy is saying, oh yeah, thank you. And I'm, Manu, Manu, go and talk about. I'm like, where?
Bro, yeah.
Kitili, mse fulani anaitwa Kitili.
Oh, Eric Kitili.
So me, I went on stage, did my bit, introduced MC Jesse, and told them to go away, you guys.
And they're like, bruh, F yourselves.
Because you guys, if I mention anything different, ningeanza kupanda.
Set yako yote. I think that would cause at the roast you've had when you were hosting the roast, they come up with new info either via the talkback ama the WhatsApp group, and you have to be ready for any information that comes to you right then. Uplug sahiyo.
Yeah. But maybe for the roast, it was just recognizing someone in the audience. It was never sijui talk about malaria queen.
Yeah.
Katikati ya set, you guys.
True. Yeah.
So you're saying what happened?
Soko, unga wa soko.
What happened? So Churchill aliingia stage saa ngapi hiyo night? Because Luis was really pissed off by that story. Eh?
So I think kitu
We had hakulipwa.
pia nasikianga that story ya Loiso,
For real, hakulipwa.
Ah, you guy.
Yeah.
but mi siaminingi.
Oh, kulipwa.
We source yako, who's your source?
Bro, fuck, mi nimekuwa na
You guy, that's
Ngoja
source.
crazy.
usikie, ngoja usikie.
Siwezi ni my source, but nilisikia they still, you know, there's two Erics in the entertainment industry, and one Eric is associated with Churchill.
Who's your source?
So mi nilisikia hii story when one guy alisema hakulipwa. Loiso was saying, well, they fucking made us go up at 2 a.m.
Yeah.
and then they didn't pay us.
Shit.
So fuck Eric. That was when Eric from Punchline was trying to reach out to them, wakuje Punchline.
Oh, okay.
So wanasema, why would I do another show with the same fucking Eric who...
Yeah, in Kenya, yeah. Oh, him, he thought it was the same Eric.
It was Eric Omondi with Churchill, because walifanya the same, yeye ndio alimuita come do, like that's
But
Eric Omondi.
the link.
I don't think it was Eric Omondi.
There's another Eric.
There's
There's another
It's only
another Eric.
wenye wana
that I don't say his name here because
Fucking say his name.
confuse.
I might be wrong. Okay, there's another Eric.
no, man.
So yeah, that part I didn't know.
Yeah, there's another Eric. Tulikuwa tunamuitanga Mlambi. His job used to be bebaing Churchill's coat.
Yeah.
Yeah.
Coat of arms.
But that guy traveled, mazi.
Yeah.
Yeah, siku hizi ako. He's not even in Kenya anymore.
He's not even
All over Churchill's rectum.
The last
But I'm right here in Churchill's anus, coming to you. You don't need a visa.
reporting live. But ule mse alikuwa anajua kuingia ma corporate offices, si ndio?
But you guy, unajua hiyo kitu. Yeah.
Yeah.
I think he was.
I'm right here in Churchill's corporate office. As you can see, it's quite wide.
The view is spectacular. Mse alienda, actually his were you at the last Wiley?
Alikam?
His wife was there.
While you were, yeah, Arabia.
Unajua hadi his wife?
No, she's on. I knew her from those days, but I hadn't seen her for so long. So she was like, hey, you don't remember me? I'm Nani's wife.
Oh, okay, no.
She even told me sijui atakuwa SA lini nikiwa huko mazini wa show.
Okay.
Hata Mombasa alitaka kukam. I think he even watches this pod, you guy.
Oh, okay. Shout out to Eric.
Oh boy.
Sijataja mtu jina mimi.
But anyway, so you guys, Loiso, eh? Getting him to come and do Kenya gigs in Kenya since your time, mazee ni hard, you guys.
He will never come back.
I think ye who confused the Erics.
The only way we've got an interest in getting him back, or rather the guys who are still looking for him, is venye kina Vafa walikam Kenya.
Yeah, that's the point.
Oh, akina KG.
Shout fucking Vafa maze. Wacha nikwambie wasi wa Vafa wamepromote Robbie Collins and Vafa.
Vafa and Robbie Collins.
KG via Punchline. They really flying the Kenyan stand-up flag.
No, Punchline, yes, but kina these guys now knew there's another group of guys apart
Q Dube.
Outlet, yeah.
from Punchline.
But I don't think Q Dube can complain. Q Dube killed.
Oh, on that night.
Murder. Hey.
Yeah.
Kidube is fire.
Guess who he went after?
Who?
Arnold Xavier.
Oh, okay.
A quick one.
Me, I thought Q Dube will bomb. Juu Xavier killed ile. Me, I can't get on stage after that.
Oli murder.
Hey, Xavier murder.
Following Xavier is crazy.
Mbaya ile si rahisi.
Uh-huh.
Like kuua kuua. Xavier ni moi. So Q Dube was next. I think hapo ndo nilijua Q Dube is a goat. Q Dube ni goat. Q Dube aliua.
I've never really seen him on stage properly.
No, Kidube ni fire.
Never seen him on stage. Guy is fire.
But he has a mad experience, eh?
Kona mad experience.
He's been doing this thing for a while.
So umeingia Churchill
So kina nani wali bomb? Kina Loiso. Na Celeste.
So I think Loiso ni legend kumwambia aliboma.
No, but I'm not saying he bombed because of his material was work. I'm just saying because of the time.
because of the circumstances.
And I think the audience.
Loiso nga. Who's this other Malawi legend?
Daliso Chaponda.
Daliso Chapo.
Out.
Walimnasa. Shia.
Shingo.
But why would you do that to guys, you guys?
Bro, man, that's fucked up.
I think Daliso ndo anaweza complain yake yote.
Yeah.
Eh, kwani ndio alikuwa headliner?
Ndo ali headline.
And then umecheki Daliso
Eh?
at Chemi Chemi.
Yeah, he murdered, eh?
Aliwa. So Daliso set yake ilikuwa na ma act outs.
Eh.
There's nothing.
And he committed, man.
You guys may think if you go for a gig and it figures a certain time, you should just tell them you won't go up, you guys.
Hata mi nilijiambia hivyo.
Maybe have that in your contract.
Yeah.
Yeah.
But they still have to pay you because it's not your fault.
Yeah. But then again, I'm sure they've never experienced that in anywhere they've performed. So you wouldn't need to specify that in your contract. Come to Kenya and unapata levels are lower than expected.
There's a guy called Eddie Kadi who came for Love Festival.
The who now?
Eddie Kadi is a British comic.
Kadi.
He's from the Congo, but he lives in Britain. He's a radio host on BBC now. So alikuwa amekam hapo Love Festival fulani. I think it was the first one. So I was performing that night, you guys. Hata mi mazee nilimurder hiyo day, eh?
Manze.
Jipigie your stuff, bro.
Acha nijipigie, man. So Eddie Kadi aliingia stage sijui saa 8.
Manze.
You guy alipanda, you guy.
Man, that's nasty.
So you guy, when he was leaving the stage, he was like, "What did you all expect?" He said huko nyuma hapo backstage. Hey, you guy alikuwa amewaka moto, you guy.
Nikuulize, since you have a lot of experience now, do you think umewatch the Njambi McGrath one?
Yeah.
Ile yenye alikuwa KICC. Okay, I haven't watched, but I've seen the heckling.
I've seen it.
Were you there?
No.
I've seen it.
By that time nilikuwa nimetoka. But I wasn't there. But that audience haikuwa ya ODM.
Bruh, they booed her. And then Churchill is such a bitch, man. Mbona unakam mi manze.
Ati?
You seen that clip, bro?
Ati why?
Ati taburudia, who's a bitch?
See Churchill.
Why?
Why?
Mse ajaribu kuji distance. Churchill, he was a no.
Yeah, man.
Honestly, alikuwa na kama hapo kumtetea.
Mi nilifeel ni kali mtetea.
After.
During.
You guys, she went on stage at 2 a.m., you guys.
Did she?
But still, fuck the...
For real?
Yeah.
Yeah, alienda late, but pia...
And then that audience is not for that chick, you guys.
Nah.
You guys, your audience.
Wewe nasikia.
Hakuna kitu ka hiyo.
You guys ndio kweli.
You see, the thing is, bro, Njambi, she's British.
Your audience, the way me I left it, eh?
She speaks English.
Her bits were not for those guys.
Audience ya Churchill, bro. If you can pay, how much is a ticket?
You guys ni watu wa ocha yenye wamepata
Sinimanya.
No, how much?
do, you guys.
Kumanya ni less than half of it.
Sikia we.
Bro, umse anaitwa Njambi. You know, Kumanya, Churchill.
Ni less than half of it.
Churchill is like a crowd of...
Hizo mashow big big inakwanga kumanya.
Till less than.
Zote.
Manya means bringing audience, bussing in the audience.
It can be, Manya is papering the room, paying for guys to come to the show.
Kwa baya nyama.
But I'm saying, like, Mimi, if you're a true comedian, even if you're dying, having the host come out to say that mazee yenyewe patieni mse time ya kusikiza, it just makes it 100% worse.
Manya.
Was he telling them to?
What alikuwa nawaambia mazee tulieni, sikizeni, like, why you guys
Sidhani that's what he said.
Oh.
play the clip right now, mazee, to post your shit.
Eh.
Me, I thought he said nyi hawa ni watu wa ocha hawezi elewa hiyo. Something on that.
Oh, alisema hivyo?
Hawa ni kienyeji.
Even if you say that, that's even worse.
That's still bad. For real.
That's even worse, maze, ku look down on the audience. Wacha msee aende a bomb with grace atoke napo.
Dumbing down.
Now you're taking the moment away from her, maze, unakaa ni mtoi. Njambi has performed. Anaua huko BBC, maze, anaua ma
Ule msee ni legend.
But you guys, let me tell you, me, the way I left that audience at that time, they were not ready for that chick, you guys.
Comedy Central UK.
Hangetoboa.
Even Long John nishaimpeleka Churchill show big huko Ruai. Ruai. Eh?
Long John, Lanmo Jonasi.
Eh, bana, you guys alipanda yake yote.
But
Sasa ni wa ma act out.
imagine kupanda alafu msee anakuja kukusaidia ati maze, bro.
Yeah, no, that's okay. Me, I wouldn't even go back, you guys.
That's fucking crazy. Because now you take away the moment from me for like what would I do? Because mimi, I want, if a crowd really goes up against me and I know it's not my fault, I need the opportunity to go back at them and be like, fuck you guys, maze, nyi wase ni wa shit, maze, metoka ocha, najua mse hujakula sapa, ndio maana unateta.
So when do you now show?
Like, I want to have that opportunity to go hard at them.
Uh-huh.
When you come and support me, not take away all that.
Maze huwezi go hard at them kwa ile venue, ile audience.
Oh, okay. Your audience mazee ilikuwa crazy.
Ndo mse ako pale, ndo mse.
What do you mean? Unajua ujuagi the power a comedian has with a microphone on stage. Hakuna mse anaweza shout shit, bro. You're so powerful on stage.
So at that point me how I analyzed that nini, at that point mali ilikuwa imefika, there's nothing she could have done.
On stage.
She had crossed the Rubicon, you guys.
Angeshuka tu. At this point.
You guys, it's like Nanjero juzi. Unaona kange win back your audience from the stories we had.
I'm not talking about winning the audience back, bro.
What are you saying?
It's about going with your dignity.
Oh, leaving the stage.
Living with your dignity.
Oh, okay.
That's all I'm talking about.
You're saying the host shouldn't come rub it in and start, unless it's a roast.
Yeah, not even a roast.
But Nani went after Njambi and killed Salvador.
Who?
That's okay.
But his style is different, you guys. That's what I'm saying.
Yeah.
That audience, must. Eish, that audience is.
Jambi is intelligent.
If Jambi comes to the Laugh Bar, you guys will
Ai, Jambi anaua.
She'll kill.
murder you guys.
And a man says this, bro. You can't blame the audience if one person on the lineup killed, which I totally agree with. Yeah.
For real?
If anyone in the lineup killed, bro, it's not the audience.
So you think the Jambi situation is not the audience?
Did anyone kill?
Salvador.
It's not the audience.
But you guys, where did a man get that rule?
I think from Nini.
Up his arse.
Salvador.
Check it, man. Check it. No, just pull it out. Pull it out.
I think Amana alipata akiserve machoko food pale pale Africa.
Okay, read it.
No, bro, kama huku kila hapa, bro. That's us.
No, but also, it's normally a mix and match of various things.
But I understand it's tricky.
Maybe if she went up earlier, she would have killed. You never know.
Yeah.
And then maybe also the hype. Sometimes you hype someone so much that the expectations are on the roof, eh?
That's another one, true.
And then you go up, guys are like, meh, meh, meh.
Yeah. Introducing the best comedian this side of the Sahara.
Yeah, because that's what they're doing with Eddie Kadi.
Man, like, bro, chill.
Cheki mbona, hey, but you guys that day hapo hiyo la festival yetu, mazee wasee hata walikuwa naenda. Like it was so late, eh?
Wallahi.
So Sleepy alikuwa na host at some point. Anasema, wacheni kuenda bana. Bado hata mjaona Eddie Kadi.
She goes, who the fuck is Eddie Kadi?
You guys are like, it's freaking 2:30.
Man, that's crazy.
Me, I want to go home, you guys.
Comedy inaweza kumaliza tu just.
No, it's because those guys want to record like 4 shows in one night, you guys.
Yeah.
So it's comedy which umias.
It's a bit greedy. Yeah.
But I think with the Almost Famous Comedy Club, they had seen the errors na walikuwa wanajaribu kuzicorrect. They were still not perfect alone.
Nani ndio walikuwa na run? But who was financing it? Churchill bado?
I don't know about the financing. Juu sikuwa one of the main guys. Me, I was not even on the poster for like the longest. Huko ikienda kuishaisha huko ndo tulieko kwa poster.
Yeah. Lakini nasikia
But hapo walikuwa wanajaribu kudo, hawakuwa perfect.
I think they were copying our scene now, right?
Yeah, they were but then mbona nyie mko mnakam?
Yeah. Wapi?
Si tulikuwa busy show zetu.
Huko Almost Famous.
Wapi uko?
Hapo Thursday.
Churchill.
There's a day I actually wanted to come sit.
But then mngepata, I think hapo mnge make connections tamu.
But ni poa tuko kama you guys say come on us.
Zi,
Yeah.
Cheki hata hiyo show ishike, cheki.
mi na feel ni kama mngepata.
Cheki utanilipa kweli? Tunasikia wase hata wakulipwa, you guy. You guy must. So after Almost Famous ndio ukaingia
Ndo tukachapa hizo machachil chachil hapo hapo hapo, then finally nikachapa hiyo La Fest.
ulichapa mchana ama ilikuwa usiku?
Finally.
Cheki mzee kabla La Fest. Lazima nichape kabla niende hisho. But La Fest was a highlight for you, eh?
To be honest,
Is that where you thought in yeah, this comedy thing is?
It was the climax.
I think
Ah.
so
Is that when you said, hey, comedy, yeah, there's something in this thing?
juu kwanza I had a lot of doubt na imposter syndrome, considering kitu nilikuwa nimeambiwa the previous day.
That's wild.
Well, achana na mzee.
Ilinisumbua.
That's wild, yeah.
You guys, do you think, or do you consider yourself someone who overthinks?
Ilinisumbua mbaya sana.
No.
Yo shit, it stuck to my mind the whole day. Hata before I went on stage I was like, nilikuwa nimeweka bag mahali hapo, kakienda mbaya ni kushuka na bag kaa nimeenda kuenda juu.
Hata ungojei masha.
Kakienda mbaya, I've proven the guy right. I was not ready for that stage.
Oh.
Yeah.
Yeah, man.
And the worst thing is, bro, I even tell people, if after a show, please don't come and give me critique after the show. I'm so vulnerable, maze.
Yeah, no, yeah.
Msee kama kwambia, man, chill out.
Manze.
Kwanza kama audience
Kana.
Hiyo feeling hiyo.
wenye wanasemanga, you are good. Alafu anakulenga you.
But kama meka hapo pamoja. No, I liked your set.
Cheki, fuck you, bitch.
But pia wase wa kukuambia you are good na ulibom pia. Hey.
No, but if you
Yeah.
Kali.
bombed, I don't think watakushow hivyo.
Yeah.
We.
Unless they are mocking your ass.
Kwanza fellow comics.
No, fellow comic.
Fellow comics kuambia hivi.
Kali. Kali
Utakuboma.
No.
gani?
Nice set.
Na
Miss them.
Ni ukweli.
nice.
Mtu anakwambia nice, see me I know if it's a bad set.
Uje.
Aidan Abd. Ah, bro, kill our shit. Shut the fuck up, man.
You guy, me naweza kwambia acha ujinga, you guy.
Mi kwanza critique usinipatie.
Ujaifanyiwa hivyo? Ah, mio shit unisumbua.
See you guy. So what happened next, Maze? So ndio ukaamua, how did you get into this other scene?
The English scene.
By the way. So after Churchill, see Churchill, it got to a point it kufad. It deaded. So after imededi.
At
They did.
So after imededi. So let me tell you where I met this guy. So tukitoka huko Churchill, I met with Sleepy. Sleepy alikuwa na show Ashaki.
Sleepy Day. Oh my God, don't tell me about Ashaki.
Sleepy Day.
Uh-huh. Ashaki.
So we are doing shows at Ashaki. Guess who walks?
Ashaki iko hapo Thika Road.
Ashaki Gardens, Ruiru.
It was a Churchill show like show.
It was Sleepy's show.
Yeah. It was Sleepy David's show. Sleepy, great comedian.
Okay.
So siku moja I'm going to the show. So kwanza ukikuja ukiwa mpya, kwanza ulikuwa unarushwa stage. Guess who's on stage?
Uh-huh. Ulipiga hiyo show ya Sleepy?
Bro, ulikuwa kwa show yangu. Oh my God. Hiyo ni ile show nilihepa kwa dirisha.
What do you mean?
Okay, nilipata msee backstage amekunywa pombe hapa, amefunika hivi kuna
So
alikuwa atingika pombe.
Ashaki Garden naingia hapo, Sleepy ameniambia, ana introduce kwa patrons. Make sure you watch this guy. This is the funniest Sayo Sleepy hata mamacho zimefungia hivyo, amekunywa mzinga solo.
Oh, he was high as a kite.
He was anaambia ma patrons, madem, cheki usitoke hapa koja una show mse. Mi kwenda up na introduce na Kikamba.
Na nani?
Who's that chick? What's her?
Mwende.
Mwende. Katika vile George Waweru.
Mbona alikuwa anakuintroduce kwa Kamba?
Asiliko hiyo kuchachisha yao ya nini? Ya Churchill show style.
Uh-huh.
Natokea on stage. Everyone in the front row wako kwa masimu zao. Mademu wa kampo hapo, Nibs, KU wako tu hapo.
Walikuwa wacheza chess
Bro, najaribu ku
What time was it?
mapema.
It was good time.
Oh, you're one of the bullets.
Yeah, my 7 8 hapo.
He was the bullet.
Napiga jokes zangu zote, nothing.
Nga.
Sasa nimekunywa manini, mamojito passion
So
Uh-huh.
mbili.
alimkanyaga shingo.
Niko on. Zilihata, I said goodbye and then you had to walk through the entire stage to the exit. Nikasema fuck that. Kwa stage nyuma kuna dirisha kai. Nikatokea hapo, nikaruka and I went home. That was one of the worst gigs I've never seen Sleepy after that.
For real, you guys. That's crazy.
Si hukuenda home, ulienda backstage.
Nilienda backstage kuchukua bag, then after that nikarukia dirisha
Jumin,
Ulimpata backstage?
nikaenda.
but mimi nilimpata akiwa na leo. Kwa kona hapo amevaa hoodie hivi amejifunika.
Hiyo ilikuwa time gani, man?
Bro.
Nadi nilimgotea hadi tulibonga bana.
Ami siwezi kukumbuka, just kudanganya cause I was thinking of how everyone hates me.
Hapo ndo nilipata na joke.
Well, had you already, our scene had already begun?
Yeah.
Oh, so you just trying your luck to say.
Nilikuwa naenda huko na ofisi ati I can get the Kiswahili crowd to wapi. Wewe rudi.
Ulikuwa unachapa jokes za Kiswahili?
Nilijaribu everything hata Kikuyu bro. Hiyo day.
Yeah, bana.
But ni kuconsole. So ile audience ilikuwa, you see there is manya manya, but saa kuna manya ingine, unaona wale club hosts wenye they don't give a fuck about comedy, au wamekuja tu kujaza nini.
Event. I felt that vibe.
Ilikuwa tu wao.
Ilikuwa kumanya kumanya.
What do you mean?
That was like kuna decent manyaing, afu kuna manya ingine ya nyenye hapana bana.
Like audience?
Naweza manya comedy fans, si ndio? Hawa si wao hupenda comedy, shika tiko kamsho, shika tiko kamsho.
Yeah.
But hawa manya yao ilikuwa unaona, ni ushaiona these club hosts wana hostingi Quiver Ijae.
Ya pale nje ya kwenda na kupe anyone.
Unaona?
Oh, so they have like a WhatsApp group like kujeni ama?
So ni wase wa clubbing, hawa wase wajakuja comedy.
Yeah.
Afu umewambia wakae chini wasikize comedy. So hawajali tunasema.
Na uliua hiyo show?
Hiyo show nilikuwa naumia, niliwa kaa show tatu pekee.
Hey, although nilikula hiyo nyama, kuna nyama fulani ilikuwa nilitoka backstage bro na sinia.
Nilikuwa naumia.
We, mbona wase wa Churchill hakuna mse mwingine ashai hack ku just organizing shows?
Sijui.
Jesse alijaribu show fulani juzi mazee
Yeah.
Ile yenye alifanyia Skate nini?
ikaingia mtaro moja deepest. Huh?
Skate City.
Eh, mazee guy.
Sijasikia anyone talking about the show. Hata sijui how it was.
Yeah, I think it had like 80 guys, you guys.
Ah.
Wacha. Si
Which was weird because he had SportPesa bought, ama hizo stories zinakuanga kipindi.
Mazee hawezi jua, mazee anaweza kuwa
Sijui
walai.
sinema jo.
SportPesa bought tickets for sijui how many people.
Ah, alafu ikabaniwa.
Alafu ikaanza late. Yeah? So you guy,
Oh, I remember hearing about that.
yeah, mazee, you guy, that show mazee ili hot.
Yeah.
So kina Chipukizi tried some shows here and there, but I feel like they were too expensively set up because they'd hire screens, sijui stage, sijui they in which hotel. They try and do like a small Churchill show, eh?
Alafu tiko inakuwa
But you guys, you can't sustain.
yeah.
You guys, you know events. You guys, how much money will you be left with after that, you guys?
Yeah, true.
So you have to look for weird sponsors. I think the only guy who's penyared in terms of organizing is Butita.
Butita is, yeah, Butita is a bit,
In terms of long-term organizing. I'm seeing guys coming out doing things now like YY Yosho yake ya juzi.
yeah. Shout out to IY, yeah.
But from that era, There's no one else, I think, who can put together a proper show.
Ni tough. Because maze, you have to understand comedy, maze. Comedy is a bit of a diva enterprise where you have to have the people listening. You see, Ricky Gervais ameban ice cubes in his shows.
For real. He wants quiet that much.
Yeah, because of the clanking. So literally kitu kidogo tu na set off.
Kuorganize.
Comedy, you need to be there.
You guy, when I was at in SA, Maze, there was another guy, I've forgotten his name, Yasin something. So it was a show, but he was the headliner. But I think that they take this building your beat thing very seriously. So he was on his stool with his book. So it's like it was like we're in some sort of library, you guy. So anaangalia book, anatoka, alafu anapiga beat, anapiga beat.
Like feedback note.
And then you can see him writing some notes before he goes to the second bit. So another day, okay, on that day, some person in the audience said vibing. You get msee aliacha tu show akaanza kuongelesha msee. Akasema, look, I want to finish and go home. If you keep talking, you keep interrupting me.
Bro, it can.
I just want to finish building my beats and then I go home. Now if you keep talking. Like that guy benched he wasn't like, let me try on the audience.
That's what I'm saying. Imagine mse akama a Churchill show anatoka hapo juu mse ameanza kuongea na kusupport ati mazee sikiza mse.
Huh?
You need to be able to let you uambie mse, bro, issue yote, I'm just here to get new beats off.
Yeah, man. Yeah.
You talking is ruining the entire evening for everyone.
So for these guys, it's very focused, you guys. Like these guys are not joking, man. Nikawa for job, like they're building bits.
Maze si jokes. It's a job job.
So if you're heckling, ama making noise, ama you guys, they...
That's how you should take it. Wacha nikufe na umse, that's it. Because umeruin the show for everyone else. I don't have enough time. Najua there's a guy coming after me. I can't run the light. Bro, I have to insult you.
Wacha kaende sana.
Yeah.
Eh.
So I think us guys don't have that yet. But I guess we have to get there, Mazi.
We kind of have to. The guy who does that, uku a man.
Like our...
Bro, uongea tu shit, bro.
Yeah. A man even would rather even lose the rest of the show.
That's the extreme.
Wacha ishia hapo.
Check you coming
Yeah.
Kaende
up after a man.
Yeah. Amani mzee alifanya hivyo kwa show yake ya Kisumu.
sana. Alina something.
Amekosana na audience. You guys were really bored with him after.
A man ni bum.
Cheki, no, what happened to him, man? I wasn't happy. You were good. You were good. Cheki, they were heckling, man.
Yeah, fuck you. Anyway, yeah, makes sense.
So after hizo ma show za kina Sleepy, what happened next? Ukaingia
So nikabombaya sana show fulani ya Captain Otoyo. I think nikaona
oh, ile yenye alifanya KNT ama ilikuwa Lions?
KNT.
Captain Otoyo ako wapi siku hizi?
Captain Otos.
Captain Otoyo bado wako.
You can may think that's one of the most hilarious guys, you guys.
Hiyo msee ni funny.
Bro, niliona akihost a political rally huko hivyo West.
Hey, ilikuwa on TV, but can you
Ule
Alimada.
imagine, you guys?
mseni.
Ule msee ni funny. He had bits about ambulance that an entire stadium is listening to.
Wachana
You guys, man, that's
Au msee ni fucking
hata na yeye
shut up.
hilarious.
stage. Pataye tu na yeye mna vibe hivi.
Yeah.
Funniest person alive.
That's a...
So there's a day I called him, nikamwambia, nikamlamba. Alafu nikamwambia nataka kuja pod, eh. Akasema, I don't do interviews.
Alikataa.
Alisema, thank you, but I don't do interviews.
You know, Kisiangani, me I don't do interviews.
Yeah. But why did he refuse to come?
No, that guy is funny, funny.
Umse ni funny.
Funny, funny.
Me,
Alafu the way he is on stage, the same way he is off stage.
Exact way.
I discovered that guy is not even from he's not a Jango, you guy.
He's not a
Huh?
Yeah, man.
Luo.
Ni mse wa Coast.
He's up?
Matano bana.
Kazungu matano, you guy.
Kazungu matano.
I saw cost him a fucking hustle.
Said, SJ.
You guy, man. But then mbona wase wa character wanazi abandon left, right and center.
But they are wapi like Captain Otos?
Ofweneke siku hizi ni Muluya.
Of
Let's give you a ni Mluya bana.
Mpaka na host maze Isikuti Festival. Cheki watu wangu. Thank you so much for coming for Isikuti.
What's Ofweneke's real name?
Sunday Bush or something.
Who that's Costo.
Bush.
Yeah. No, he's a Lunje, you guy.
Luya, Lunje.
Why you say he's deserting? He's Lunje ama?
No, he's Nigerian.
No, I'm saying he used to be a Nigerian.
Ah, Ofweneke, yeah.
Dr.
Ofweneke.
Ofweneke.
Yeah.
And then also Obinna hepered his character.
Fuck Obinna.
Even Obinna Hepa bana.
Fuck you, Obinna, man.
Why are you fucking him?
Ai, juu ya wewe una fuck kila mtu hapa nje bana.
Oh, si Obinna. Ni nani alituita ile gig ya kina David huko hivyo Mawimbi?
Sini Ofweneke.
Fuck Ofweneke, maze. Acha ujinga. Maana Ofweneke ametuita huko Mawimbi. Atambia, yo, bring another guy. Napigia David. He's like, yo, you guys have a...
Iza mimi niliwatumia namba zenyu.
Ndio uliwapeana.
Aliniuliza nikatumia namba msee David. No, David, I don't know how he got there.
So many come to me a number ya David. I'm like, David, there's a big show here, man.
Yeah, nilitumia msee.
Come to Mawimbi. Yeah, you got money for a boda. So natumia David yo wanchani, mwambia, oh, bro, sijali, we come through.
Chiki, just get a boat. He's a guy, man.
Msee hajai tulipa hiyo day. I went up Mawimbi, nimeshika mic hivi.
You do, I think mtalipwa day of judgment. Cheki Sagodi, haya.
Lipeni kina David. So you guy, eh?
Uh-huh.
So yeah, Obina also used to do this Nigerian thing.
Yeah.
Literally. I think sustaining his character ni hard.
I think the only person anaweza nayo ni Bachelor because he's an actual Nigerian.
Ni ngori. Oga.
So it's not a character then.
Yeah, so he's not a character.
Yeah, I've never met that guy.
Ah, good guy, good lad, good chap.
Mmempata? Oh, okay.
Tulikuwa nao Almost Famous.
What does he do nowadays?
Siku hizi ako Punchline. He does it sahi ndo the big shot huko.
Oh, I'm a take over from Arnold Savior.
Savior.
Check it, Savior, check it.
A slow one.
So Gabachela ndio anashikilia Punchline. Mbona J come Stand Up Collective? Ama Shay kama ikahata?
I don't know.
Mbona nini?
Sijui, not sure.
I don't know, I feel like that guy has some airs around him.
Stand Up Collective kwani kuwa scary? Just come and perform to the fucking crowd.
Na
It's the
I think
ile place is
easiest
because no one will
scary.
shit ever.
lumber you there.
Ah, true.
Alafu kule unfortunately mko too many legends maze. Ati legends nini? Big shots maze.
What does that have to do with it? The crowd is the same.
No, you guys, if you kill it, you guys utaekwa.
Yeah.
So people wase huogopa.
Ah, kuna kitu kayo.
That's the common feeling on the ground.
Eh.
Wase huona niende kule nikaperform na
I don't think so.
They should stop aing and come, you guys.
kina Tai.
Just fuck, it's the same crowd, bro. Comedy kwa such a standardized one.
I think the only problem is if you go here, utaambiwa huko usirudi huko. I think hiyo ndio shida.
I maybe, yeah.
Unless imeisha siku hizi.
Yeah.
Unless imeisha.
I wish Bashir was here to ambia what's happening.
Yes.
The beef carrier. Where maze? So what was your first show on this English scene?
Side.
So nika, do you know Mohammed Abdi? Abdi Mohammed. Anaitangwa Mohammed.
The other Aidan.
Ule wa Punchline.
So ule msee
Ule Somali Haram.
Yeah.
alikuwa amekaa alikuwa
Ule msee ni ngori.
Umse do my jokes about explosions.
Ule msee jo.
Umse is the Aidan Abdi.
sasa tulikuwa naye mahali.
Hilarious, don't get me wrong. He's fucking
You know, yeah, that guy is funny.
Very funny, extremely funny.
funny. Funny, funny as shit.
Tulikuwa naye mahali naona anachomoa matei na shanga.
Swali do.
Hey!
Oni anachapanga drinks, eh?
Amsena ma fegi huko hivyo.
Yeah.
Cheki Aidan Abdi akiomba huko hivyo nani ako.
Check Abdul akimjudge. But then Aidan Abdi mbona hajaita huyu msee, hajaita huyu msee show?
Si washaipiga show pamoja. Camel Jokes. Book your liner.
Wapi hapo?
Abdi Mohamed Ali murder.
Ilikuwa Punchline.
No.
Ati nilikulito?
Wapi?
Camel Jokes.
Camel Jokes, brother.
Hamkumbuki Camel Jokes?
Ilifanyia wapi?
Oyizi.
Garissa.
Ati ilifanyia wapi?
Garissa.
Oyizi Mohamed Abdi.
Gadab.
Aitango Mohamed.
Ilikuwa Stand Up Collective.
Oh, no, of course not. Kwa Panchiko.
Haikuwa under Punchline still.
Yeah, it must.
Oh, ilikuwa independent.
Ilikuwa independent.
Mbona tupatie ma half story, bro?
Oh, I've never seen that. Sijaiona. Eh, bana, si tupatie tu the full thing.
Yeah.
I don't want to talk about the show.
No, as in who pangad it?
Where was it? Was it a Punchline show?
Si hii haikuwa Punchline. Nyinyi mnani set up nyinyi maze. Nyinyi mnani
Hakuna setup, bro. We
No, there's no
set
just want to
setup.
up bana.
know.
Na mimi nikienda, why am I not on the list?
No, I don't think we are hating. We're just wondering who pangad it.
Sikuwa actively, sijui who pangad it.
Oh, okay.
But I know Nani was there. Oyizi, Aidan Abdi, Mohamed Abdi, who else? Sikumbuki. Ama I'm talking, ama ni two different.
Churchill.
Cheki Eriko.
Naivasha.
Cheki Churchill ndiye alifungua, alafu Loiso alikuwa amejam. So Aidan akapiga.
Akatulia.
We maze, so uliingia hii scene ya kina Punchline, hapo ndio ulikita mizizi?
So Abdi akanishow. Actually mimi nilimcall juu alikuwa amekam Almost Famous. Na wakamkanyaga.
Okay.
So nikampigia nikamuuliza mazee, how do I nakujaje Punchline? So he took me to on a Monday. Nikapata huko Maina Munene
Host.
ndo host, ndo msee wa list bana. Maina akaniambia come next week.
Oh man, kwani kulikuwa na story ya come next week?
Munene. Munene si alikuwa in the hizo manini, alikuwa na kanyaga watu huko.
Mpaka alikuwa na jacket ya Punchline.
Munene
Hata Stan, you guy.
Zi, but ilikuwa system mazee.
maze.
Kuna time Stan mazee alikuwa na powers huko Punchline.
System gani? Unakanyaga watu aje? Unajua tu mazigo utatoka huko maze.
Niliwaambia
Cheki Stan. Just finished. Cheki, fuck you. Mazee alitoka huko na humility moja major, you guy.
Hizo stories ni bamba.
power is transient mazee.
Yeah, of course.
Yeah, bana, you guy.
Yeah.
So uliekwa one of those sijui new school shows ama what happened?
Piga hiyo mama moja na new school moja.
But your audience ilikuwa kali ya hiyo mama.
That's, yeah.
Hiyo audience ya mama ilikuwa but pia wakikunasa walikuwa na kunasa vizuri.
Walikuwa ku like tena ni Wahindi wa lami huko.
Wakiamua kukanyaga. Hey.
What do you mean?
It's you kill it ama you go home.
Oh yeah.
There's no in between.
Ni two extreme ends.
Oh, for real? It wasn't like Punchline yenyewe?
Yeah.
Because Punchline hapo Two Grapes kupanda ilikuwa very hard.
No. Yeah.
Hey.
Kweli?
Yeah.
I think so.
Me, I think audience zote za Punchline is the same. If you're killing, you're killing to the kabisa.
You're killing.
Yeah.
Na wakiamua leo na kukanyaga ni vizuri shingo.
You think so? Kuliko Stand Up Collective. You know, hii audience ya Punchline at least iko na like kahuruma kiasi.
Yeah.
Yeah.
By the way, wako na kahuruma fulani.
They have some grace.
Yeah, definitely.
It's a bit classier, I'd say.
Yeah.
Yeah.
Even if you tell them, it's my first time, sorry, they'll clap.
Yeah, exactly.
By the way, if you tell them it's your first time, definitely you are not bombing on that show.
Yeah.
Okay, you must do your first time 15 times. Check, it's my first time, guys. Sorry. That's why I'm bombing. But you guys have been doing well. Congrats. History, fast forward history. How did you start doing sketches? I'm a 3, you guys.
Oh. So zama 3, this one time nimeenda hapo show. Jina yangu ikuweko kwa list.
Wapi hapo Punchline? Uh-huh. Ulidu nini? Au kuingia nini?
Nakumbuka time Telegram ilikuwa down. So kumenyesha tao, nimeshikana tao. Mimi si nikaenda Punchline. So nilituma on my way, but Telegram haikuwa inatuma.
Oh.
Bana.
And you have to sign up before 6:30 to get on the spot.
Kufika na karibu kila mtu alichelewa. But sasa mi on my way yangu haikufika.
Uh-huh.
So nikaambia sie
Na nani Stan?
Munene.
hiyo si ni juzi juzi.
Laikipia.
Gaia. Bill Bellamy.
Ah, shit.
Hey, ati Bill Bella.
Hey, umetoa mbali.
Uh-huh.
Ah, big shout out to Bella maze.
Yeah, man, shout out, man.
Funny guy.
I'm sure he's combing his hair somewhere. Take it.
Ni atop nzige.
Oh, hey, shout out to him, bruh.
Yeah, msonigotea mbaya sana tukienda Punchline.
Mwambie mazee comment, mazee, at least tujue ana watch, man.
Yeah.
So kanyimwa show because of
I think nikiwa kwa mat nikienda kushuka
Bill.
absence.
huko Witeithie, nikafikiria nikaona hapa naweza eka sets. Then nikaambia kina Maina na Nelly hiyo story. Nelly akanitumia video ya a guy in Canada in a train akichapa jokes kwa mat, kwa train hiyo expressway hiyo.
Uh-huh.
Your subway.
Hiyo subway. So I think hapo ndo nikaona hii kitu ni doable. So
You guys butt crack mic inaonekana you guys shit. Ati ukasema ni doable.
hii shit ni doable. So hapo ndo nikaijaribu. But pia ilikuwa an experiment juu pia na six some
But hiyo day nilikuwa nasikia the first video I saw of you doing that stuff, nilikuwa nasikia Maina Munene akicheka in the background.
si ndo director.
Yeah.
Oh, okay. So how do you do it? Like, do you first you come up with the bits? Like, able take us through how it works.
So I think na come up with the beats. Then we meet in town, me, Maina and Mike. Mike one. Tunaenda kwa matatu, naongea na Donda.
Which matatus?
Any.
Kitengela.
Yeyote, yeyote. The first one I did KNH, Kenyatta, zinaenda Kenyatta.
Oh, because it's a short route.
It's a short route.
Hey, but you guys, that's also an interesting route to choose because wase wanaenda hosi.
Wanaenda hosi maze. So mi sikuwa nimeconsider that.
Mm-hmm.
Ushaenda hosi ukakosa sha. Sha work.
Msee wenyu ashaidedi.
Ushaido. Msene ashai dedi na hata una dozo zote kwa mshwari.
Na gava ikusaidii.
Ushaiomba doza Tala ndio ubai coffin ya mse wako kama amededi. Alafu mse wa Tala anakuona anakurudisha do, alafu unasema nilispend kwa mse amededi, fanya kitu tutafanya. Ushaifanya hivyo? So the first route ilikuwa hiyo KNH.
Yeah, Kenyatta. Hiyo day ya kwanza Huka aliingia bana. Huka aliua.
Alikuosha.
Kwani alipiga
Aliniosha. You guys, this guy was funny. Alikuwa na stage presence.
kwani ulikuwa unapiga before Hoka?
So
Hamkuandika progi.
progi ilikuwa
Cheki, sikia, usiniweke saa 8. Eddie Kadi alipitia sana hii ya saa 8.
Check, check, check.
so ideally
Nick after akangia amechukua change cause unajua wasa kiagiwa about change bro.
exactly ni hivyo.
Yeah, I know. It's like a check dropping in the room.
So niingie nikae, conductor achukue fare, then mi nisimame.
And then you do it.
Is that the how it works?
Program, yeah.
That's how it works.
Okay.
So tumeongea na conductor akaniambia nipige.
So uliambia conductor nini?
Si niliambia conductor cheki. But then ni ngumu kuambia conductor ni stand up comedian.
Uh-huh.
Ate unafanyaga nini? Comedy. Wanakataa bana.
Unasema tu Churchill.
So hujaniona Churchill maze.
Churchill inakuanga ka
Churchill has better value in the streets.
Nika kusema Colgate yako fresh. Cheki, mko na Colgate yako fresh.
Nafanyaga nini?
Mko na Blue Band ya Prestige. You guys, the first brand that comes out, they associate.
Associate.
So unamuelezea Most of them are grasping ndio unafanya. Sasa unawaambia utasumbua abiria and all. Then unaingia.
So you have to pitch.
You have to pitch. Unamuita kando. Unamuita.
But you have to patia him kakitu.
No.
Kuna mmoja ashai nifanya nini but nikamwambia nitamjenga but
Oh, ulihepa.
nilishuka kabla tufike.
Boni style.
Wako wapi wale vijana walisema watanilipa?
Yeah.
Uh-huh.
Uh-huh.
So you book, you talk to the Kange, and then
Then mnaingia, then anachukua fare, then unapiga.
you guys, was your heart beating like a tom-tom?
Mbaya.
Yeah, that's
That first one was scary.
So Maina Mnene alikuwa amekaa huko nyuma na kamera.
Zizi Mike amekaa nyuma.
Mike ndio kona camera.
Oh, Mike one, okay.
Mike Maina amekaa hapa kando. Hapa kando.
Ye ndio seti.
So tumeingia kwa ile mat. Ghafla so conductor akaingia akasema, wapi wale vijana walisema watashekesha watu?
Oh, walisema hivyo.
Na hata hajachukua nini?
Mike.
Hajachukua fare. So nikashangaa da.
Shit.
So nikamfanyia magestures hapa hivi nikamwambia. Kaniambia haya sawa. Amechukua fare ya mtu hapo, ya mtu hapo, ya mtu hapo. Hoka akaruka. Funniest.
Hoka pia alikuwa ameongea na Kange ama yeye alikuwa regular?
Zizi. Hoka tu anaingianga.
Oh, anaingia tu.
Mkienda tu kutoka hivi hapo hivi kwa kale kajam ka hapa expressway hapo Huduma Center. Hoka ameruka ndani, mans ni mfunny.
Kwani alikuwa anapiga story ya product zake?
Ona stage presence.
Kwani ilikuwa chiki Dag Mutea akiingia na maspika huko akiuza.
Nawaletea kaka Bluetooth device.
Alright, fuck yeah. Fuck yeah, hapa kuna Bluetooth speaker anauza 2800. Aya, you can send your number to startupcollective.co.ke.
Check, I got this in Alberta. And the thing about Alberta is
Canada. Albuquerque. Hey, yo.
Ujue normally ama hoka wakuangi wafani, but this specific one alikuwa mfani hadi nilikuwa shangaa.
On your day, on your
which was weird fit, eh?
Manze nilikuwa shangaa bana.
day, yeah.
Ule mzee alikuwa haka ka Bluetooth kametoka China, alimsema sema ati kameundwa na Xi Jinping mwenyewe manze. Shit, nashangaa mzee ako na set na ni show yangu bana. Mzee ana kill kwa show yangu, fuck.
I'm saying you open up but now. Oh, shit.
Aya, mzee amekuja kuwa kwa special yangu.
Check it like.
Cheki Lee Kuan Yew ule wa Singapore.
Ay.
Ndio aliweka muhuri kwa hii.
Check it in a Bluetooth speaker. Boo! Boo!
Alikill. For real, like alikuwa mfani hadi mimi nikashangaa.
Ko like fuck bro, nipatie moja.
So mi nikaambia Maish. So nilikuwa nageuka kuambia Maish, acha tu tushuke tu tutafute ingine huko juu hii imeenda.
Yeah.
Maisha akaniambia so usifanye hivyo, fanya aje?
Hii piga tu.
Simama umuintroduce like wapi makofi ya hoka.
Oh, okay.
Ndio ikae nikaa
Say that again. Ati what?
Nika is part of the crew.
Ati aseme nini?
wapi makofi ya hoka, like show some love for the hoka.
Ah, okay.
Yeah.
Unaona?
Check it, give it up for the Hoka!
Cheki okale. Bro, hata sijamaliza set yangu bro. Sijauza marula zenye zinakunjika hivyo. Ushachikizo marula. Hii rula inakaa 15 years. 15 kabla bado. Hii pencil unaweka una reload hapa kama AK47. Class 4 mpaka Dhadia University unatumia hii kalamu.
Nimemtoa ile style ya church, na kumbe church mtu alikuwa tule all right, all right.
Yeah. Cheki, kwani nini?
Unashangaa,
Kwani mnataka Hoka tena? Do I call back the Hoka? Wait, Hoka!
Rudi hapa.
What are you saying? Igwe! What are you saying? Igwe!
What do you say?
Du.
Igwe. All right, all right, mazi.
All right.
Bana.
No, we just want to lift people up. You know, we want to lift them up to a new level.
This is Honest Trevor Noah.
Akipanda stairs, lift them up.
And that is why I'm doing this. Just to lift people up.
Get.
And not pay them.
Bana.
Cheki huko na ka road mic hapa kana play tu like fuck this is it.
Ile kitu ili ni kwanza hoka alinitoa time.
You guys, simge record pia Hoka basi. Now that you have the equipment.
So nani ya kufikiria hivyo? Kama
Mike One alikuwa amelalia you guys masikio.
mazi crew ajui ndo content bana.
Uh-huh.
So nikaingia nikafanyia shit ya nini. Wale ile audience ilikuwa receptive mbaya sana.
So let me ask, ukaingia, did you introduce yourself? Did you say you're a comic?
Yep.
Uh-huh.
I had to. Mimi nakuwa comedian and then I had to paint the picture of struggling comic ndo
Okay.
Get to your level, yeah.
wanionee huruma. Wanionee huruma maze.
So ukapiga ya kwanza ikapenya.
You should
Were they laughing?
Sini the uta so funny thing na hiyo kitu ni from where I'm standing wase wana smile.
Oh, okay.
Wase wana enjoy show.
Maybe you need another camera hapo juu.
a camera on you, maybe even on you, like
New.
But the problem is now
GoPro. You know how
Shida
maybe
you strap a GoPro on your
ni
some guys don't want to be
chest.
sura za watu maze.
put online.
Fuck them.
Unless
Msi.
It has to be, honestly.
Maybe when you're famous to a certain level.
Si sahi. Sahi wase watashuka na mimi bana.
Because labda umedanganya uko job na unaelekea you guy Kenyatta, you guy to see your mpango wa kando.
Bro, you just, I guess. Yeah. Because it's true, maze always jua attitude ya wase. Kuna mse ashaingia kuuza mapencil wase wakamwambia nyamaze.
Yeah.
Like bro ni like it was at 5 wase kama wewe nyamaza tumetoka job maze hatutaki kusikia shit yako.
Oh, 5 p.m., eh?
For real. Yeah.
So kuna msee fulani aliniambia si funny, mimi sijacheka.
Alisema hivyo.
Kuna msee alisema hivyo?
Tukienda Kiambu.
So kulikuwa
Eriko.
See the same bus.
Eriko hutumia mat. You are funny at my show.
Cheki mbona siko kwa list manze.
Okay.
Ati?
Telegram haifanyi.
So mse akikwambia hivyo alishout
So
Dish out. Tukienda Kiambu.
how umepiga ngapi hizi vitu?
4, but sasa basi nimepiga kaa 7 hivi.
Do you think bus is better than, kwani hiyo ingine umepiga kwa Nissan?
kwa 14 seater.
As in show zenye nimepiga 7 times.
Aya wase cheki meka hivi matako kwa dirisha. Ni comedy time, it's comedy time, all right.
But then
Najua amekaa seti lakini hapo tutakuendelea comedy show from Sala Punchline.
you see what you're doing?
Aya sema yeye kati ya Arsenal na Man U gani kali?
All right, all right. All right. What do you say?
You guys, that is funny, you guys. Eh.
That's exactly what I was planning to do next.
Shit.
Una turn tu.
Nipige hiyo basi. Unaona yenye umefanya?
Sasa unanyeshea huyo mwenye amekaa hapa. Cheki ushaikuwa tao alafu unaingia ma 3. Msee anaanza tu mistari kando yako. Cheki msee kando yako, cheki shit.
Yeah, ni pochi.
You guys, that's crazy, man.
Hey, kuna guts bro.
Yeah, but shit next nilikuwa ni do.
But you guys, ya kwanza ilienda viral, eh?
Ya kwanza ilinasa.
Hey, vibaya.
Uliweka TikTok. TikTok ilikimbia.
Hadi IG ilikimbia.
You know what's the crazy thing? Every comedian I'm free about doing that at some point in their life.
Yeah, even me have ever thought.
Me too.
Okay, me I tell you what me have thought. Me have thought of ingiing and hawking weird things.
Mm.
Kangodha za dem. So nachomoa ngodha bigi, cheki. Haya. Jumper cables. Utaki chukua basi ngodha. Mama, okay, huwezi sema mama, mzee. Mzee, hii itakutosha.
No, nunulia bibi.
Nulia mama. Hii hata unaweza tumia kama tawe.
Alafu nampea shikilie, shikilie uone.
Pima, pima tu ni sawa, it's okay.
Kupima ni bure, kununua ndio bei.
Hakuna mtu anajali ukipima. Simama tu upimie hapo. Asante. So that's all I've thought about in that regard.
Bana.
Yeah.
No, but
Even Jasper was saying Morome pia amefikiria the same shit.
Every comedian, I'm telling you, you're the only one with the guts to do it.
okay, shout out to you, Maze, for actually acting out, doing what you've thought about.
Next should be SGR.
Now they are like, yeah.
SGR unaweza piga kitu clean.
Sasa umsee, Comics kwani
But SGR hautoingizwa ndani, you guy.
Bro, if that's the thing.
ufikiria the same bana?
SGR, you guy, kuna makarao jo.
That's the thing.
Lazima ubonge na management.
Lazima upige haraka.
Lazima ubonge na management.
No. Hawatakubali.
Okay, maybe I'm just using fear to stop this guy, but you can talk to management.
You go car from car.
Yeah.
But don't talk to management.
Not really management, the cops who are on that train.
Yeah.
Because it's just
Exactly.
Lazima
5 minutes.
Exactly.
uwachotee kitu.
Yeah.
Yeah.
It's like 5 minutes, right?
But shida hiyo kitu ni ukibom. You have 4 hours to sit on that train. Huwezi tokea ati katikati.
Cheki.
How about if you do that thing, but now you're, maybe one day you're doing stand-up, another day you decide to preach, like you have your own weird sermon. Check it. Asanteni sana ndugu na dada abiria wa SGR. Tuombe kwanza. Mungu Baba, tunaombea China isimame kabisa, kwa sababu Wakenya wakichukua hii biashara inaanguka direct.
Nataka tunaomba tuone ma-elephants tukipitia Tsavo. Hawa matuwaza na ma-elephant wakipitia Tsavo. Wametumia SGR economy class mara 700 hawajaona Antwerp.
Cheki, tunaombea China watengeneze carriage ambayo tuko na space, kwa sababu jirani wangu amenitemea mate kutoka Emali all the way to Mtito Andei.
Tunaomba huyu ndugu wa Voi asipande hii carriage ndio tuweze kushare hii 6 seater na watu watatu. Voi wametukasia, haleluya, haleluya. Tunaomba hii SGR kuna curtains za kuzima the sunset. Kana hii haleluya. Tunaomba madazi sikuwe 300 tuweze kuafford madazi na samosa ya kushibisha. Not 3.
Cheki, zile taxi za Mariakani ni expensive kutoka Nairobi, na hapa tunalipa dhao, huko tunalipa dhao mbili.
Tunaomba wapunguze bei ya terminus kutoka Mombasa hadi Diani. Tunaomba ichoo ikuwe na flushing ya maji. Nimeota ma skid marks huko kwa vacuum.
Cheki, hii vacuum inastua sana, especially with a running stomach.
You guys, you inaweza ua, but sasa utaenda jela kiasi for causing this.
Unaweza siuya. Hiyo utasiuiwa haraka sana.
Hey, but hiyo concept unaweza nini? How about kwa ndege you guys?
Inaweza.
Jokes lakini kwa ndege.
Kwa ndege labda jokes.
Dun dun. This is your
But at that point lazima ukuwe na jina. People must know.
Asante Copilot kwa kuintroduce hii flight. Nataka niwapigie hii stand up comedy. Funga mushipi nasikiza the Mile High Club comedy jokes.
Joke number 1.
Ushaipanda ndege ya Malaysia?
Ukadisappear into thin air.
Kama venye nilifanyia mtoto wangu.
Nani amekaa kwa City 11C, the sole survivor na kuona
Mulisikia ndege zaidi ya Haziland.
Kang'ethe ndiye alikuwa anaendesha hiyo ndege. Na nilijua ana qualification.
Maze.
Waitito ndio alikuwa anaendesha hiyo ndege straight from graduating in India aeronautical engineering classes for only 2 months.
Hey.
Ah.
But you guys, congrats you guys. Kitu so you're gonna keep sadly?
But sadly your shit huwezi do for long.
Yeah, maybe you just pass them out over a long time.
You have like now you have to let other guys do it. Now I have like
Not really. I think you can do it.
No.
You
this is,
Can be your niche.
can look for ways to,
and not unless I become innovative with it.
and then also you can do other things. Ndio usikuwe yule mzee wa
So that whatever you're saying is what I'm trying to achieve. Stai kujulikana as the guy who does comedy na matatu.
yeah.
Ndo maana jaribu I post a matatu thing, then naeka stand up.
Oh yeah.
Ndo nione nikaa to try and balance it out.
Yeah, so you're not buried as the guy for
As the guy who does nini.
Welcome to comedy in a submarine. Tuko chini ya maji.
mtu anatafuta any enclosed space. You get kifetus. Chekia karibu sana fetus. Utaitwa aje wewe? Ushaikuwa ndani ya tumbo ya madhako alafu anakomongo.
Ushaikuwa kwa amniotic fluid. Unafloat uko katika.
Umenyongwa na umbilical cord.
Cheki mzee baadaye. Ah no, sema mwafu. No, nilianza na ma 3, alafu sasa nikaona fetus, hakuna mzee hajaipiga fetus. Mzee mtu yake
Ay, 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 ay. Lazimu.
mtu yake abotio mzee ana jam you guy. Cheki ushai hit Marie Stops cause sawa wanachuja audience. Cheki.
Ti wanachuja audience. Sikia mzee. Ti Barista wanachuja audience.
Cause hiyo mafetus ilikuwa imeshika mbaya. In fact ilikuwa ni endorsement ya Odibet.
Usha invent zygote ukaanza kupiga.
Ah, fuck.
Ah, yeah. So you guy maze.
So after kuingia hapa.
Hey.
Maze.
We bana, unajua mimi nafaa kwenda job you guy.
To wrap up mazara tukuongelee anything kwa ile board.
Tukafunge. Ara mjo.
So you guys, so when is your special coming up? Wase hii class yenyu kila mtu anapiga special maze.
I mean, mi niko too young, niko so young, I don't think.
You're not young, you guy. Juzi uliua kezi yako yote. Shout out to you.
At
What do you feel about that?
least I got a baba, maze.
Well, baba alikuwa anataka kukomonga yeye yote.
Hey bro, piga your story. That's a your story iko wild. Your case
But that guy was some sort of heckler, eh?
Ule msee shida yake ilikuwa nini?
Attention.
too much. For context, Kez Organics, we have a show every month.
Dope room,
By the way, we have a show next week.
It's one of the best rooms here.
dope show.
I'm hosting the next one.
Hiyo
Your room kwa kali
Yeah.
room ni
sana.
Post yako hata ishatokea.
sexy mbaya sana, ni tamu.
Yeah. Oishatoka.
I
Napiga kina nani?
I think I'm hosting.
think Ezra
Who's there?
Keros.
Keros. I don't know who else. I'm still thinking of the next guy.
Good, good, good. Simpe Mwalimu.
So maze, tunaenda huko the last time.
Kevin Mwalimu?
Kevin Mwalimu.
Yeah, that's a good combo. That's a good combo.
Mepeneli pia.
Nelly ashaipiga.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Tunaenda huko next time. There's always some weird characters around Kez. Last time tunapata huyu msee anatuambia I'm straight from Canada. I'm Kenyan.
Oh, yeye ndo aliwaambia? I thought you guys
Yeah, so remember.
We found him there.
knew him.
No, we didn't know.
Ah.
So first time meeting him, he's like, Maze, everyone has told me I'm funny. I own a barber shop down in Calgary, Canada.
That he chekeshas guys.
Chekeshas guys, which on a normal ticketed show you don't get, you don't give someone a spot. There's no spots at a ticketed show. But then It's a small room. You get to know the guests, and then since everyone knows him, you're like, okay, I'll give you 3 minutes.
Yeah.
It's like the owners were
That was my fault.
Ndo
Yeah, because
the ones who were pushing.
nilishangaa mlimpe tu out of nowhere.
I was show running. That was my fault. Out of nothing, yeah.
Next time tutasema tu Z.
Yeah. And then right after you write his name on the list, unaona mse anakuwa weird. You know the attention seeking like people, like anataka kuongea na area, anataka kuwa known.
Ndo nilishangaa.
And then next thing I know, mazee mse ame stick to Jack.
Alienda kwa stage mazee akabom.
Akabom. Na alikuwa anasema ati hataki attention, hataki wasee wamuone.
Alikuwa nakushow ati uende naye home kunyoa huko.
Ati ako na bibi na watoto but hawayuko.
So uende mtaa.
Wako Canada ama?
Sijui, eh?
So uende naye.
Aende aninyoe bana.
Yake kunyoa yako yote kwa maballs.
Hey, angekunya huko chini, bro.
You know, I'm a comedian though.
See, the thing about Canada is
But yeah, he was just a weirdo.
but you guy
Alipe a lifetime supply of kunyolewa ndo alikuwa anasema.
for free.
Alikuwa anasema ati he'll be coming with us for gigs, alafu anatunyoa. That guy really bored me, to be
Man, the weird thing
Kumbe amewa mark
honest.
is, maze omse aliku, like you were so, your shit iliku affect.
bana.
I think it was the first time happening to you.
Mi sijai experience shit kama.
Oh, you've never met a weirdo like that? Damn, he's a guy.
Mse anataka kukomonga sijai.
Hey, bro.
You are traumatized, eh?
Manze.
He's a
Yeah, bro, that will happen a lot.
Nilikuwa shindwa nitahandleaje hiyo situation. The first.
You killed on that day. You had a really nice nini.
yeah.
Mseka una msak tu.
Nilichanganyisha sana.
Hakuna nini ingine.
Eh?
Huh?
But you guys, do you host shows?
No, okay.
I think you'd be a good host. Maybe the next one unafaa kama host.
Yeah. So you host the next one.
Ziwe host kwanza.
No, see the next one.
Oh, yeah, the
Yeah.
Huko mbele.
next one.
But you guys bana, all the best mazee kwa hii career yako. I think unafaa kurudi sasa tupige tu banter.
Mazi, let's see how it goes.
Yeah, true. Maze, so
Tulikuwa na matopic hapo lakini tumepigwa na tumepitwa na wakati.
Yeah, but then tunafanya na mato. Lakini unajua.
Umse lazima akimbie apige show kwa mat.
yeah. Yeah.
Sasa unajua ni rush hour you guys.
Actually, na chemichemi sitaki kulipa. Wacha tuende na Jack.
Chekiaje wasee wa City Hopper mko fiti? Wazi wazi wazi. Ushaikuwa kwa.
Yeah.
So what are you up to? You're saying you're too young. You're not planning a special soon?
Zi. Si sitaki kurush to it.
Okay.
Nataka niipe time. I think when the time is ripe nitajua.
Yeah.
Sahi si feel nika. Yes, I'm thinking about it, but no, nah, not yet.
Yeah. Okay, there's no rush. You pick your stuff, man.
Haina rush.
Big up, Maze. You're a really funny guy.
Pole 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 tu.
Yeah, man, that guy is hilarious.
Anytime you're ready, yeah, just go with your timing.
You guy, in your other life, you're a vet, huh?
Maze. Najua mi ni vet.
Or like Doctor for Animals.
Veterinarian, veterinarian.
Mse ufanya hizo the Amazing Doctor.
You've studied.
Anaitwaje? The Amazing Dr. Paul, ama?
I have no idea who that is.
Ushaona hiyo vet hapo, inaitwaje hiyo channel?
Sijui najua. I don't know.
Najua.
Yeah, not you, I think.
Fucking animals.
Kuna ingine Discovery or something. Discovery Channel.
So umerusha mkono kwa nini ng'ombe?
So mse ufanya hizo.
Ndani.
So me,
Cheki vagina ya ng'ombe iko tu hapa kwa nini yako. Imerap around in.
So what do you feel ukiingiza?
unajua lazima ukuwe professional bana.
So okay, when you're in Campo, is that what you did that in Campo? Veterinary studies, ama?
So kuna veterinary medicine, then kuna animal science.
Okay.
So the way we have like surgeons, then kuna ama clinical nini.
Officers.
So me, I'm like the CEO level, but for animals.
C?
Clinical officer, CEOs, CO.
Oh, CO. Okay.
Clinical officer.
So tukienda kwa field, mi ndo naambiwa na daktari, do this.
Okay.
Massage your vagina.
Oh, so did you do it as a degree or a diploma?
Cow vagina. Specialist.
Like how did so?
Degree.
I think it's out of cow vagina love. I just love cow vagina.
But hiyo shit ni weird by the way. Mi sipendi, ama ni juu mi sipendi, mi sijui.
No, me, I love animals.
But how did you ulienda ulistudy up your story?
JKUAT.
Okay. Oh, that's like an agricultural school. So when you're being trained, so kuna mang'ombe hapo yenye mnaambiwa.
Tupatia ng'ombe counter offer.
So
But vets, wasi husema vets is difficult than medicine. I don't know how true that is.
Hiyo kitu ni ngumu. Mi I did saps bana.
why? Oh, yeah.
I mean, nilikula ma supplementary, man.
You struggled through.
Sijai struggle. So basically si ati naringa, but kidogo akili ijaini, masomo ijaini nilemea sana until I got to campus bana.
Okay.
Campus nimeumia.
Cause of this course?
Yeah.
Uliitwa tu hii course ama kuliendaje?
Nilichaguliwa.
Oh, hizo za you've been called to JKUAT to become a
So si uchaguliwa.
Mang'ombe zilivote zikasema huyu msee ndio document.
Mang'ombe na alita. Mang'ombe.
They chose you.
So si kuna ile mnachaguanga before muingie. So nikaambiwa Hii iko na kazi, hii huwezi kosa kazi. Very marketable course. Mia sijaisikia hiyo course like kina
Nani alikushow?
Ship fulani hapo hivyo nje kwa mtaa. Marketable.
Cheki kama mimi kwa mgonjwa every Tuesday. So alafu mdosi ulipa so 5. So hautaiko za predator. So you guy.
Unadai mutton.
Kina mzai.
But you study like all animals ama you una specialize unasema mimi ni wa ng'ombe?
So like mkifanya histology mnaanza
Histology.
Which is what?
What the heck is that?
histology ni study of anatomy and a microscope or something.
Okay.
Unaona like kitu unaonanga kwa microscope.
Uh-huh.
So mnaangalia histology ya mdomo, ya digestive tract ya.
Okay.
So unajua digestive tract iko na layers ngapi za nini?
So you're
Hii layer under microscope iko na nucleus, sijui iko na nini nini nini. Shit ni ngumu by the way. Now you do that for cows, unaenda mang'ombe, madonki, unaenda paka.
So meaning every part scanning mdomo ya ng'ombe, you do it under the microscope.
So mnaanza
So do you guys also do like cadavers ama wanyama?
hizo ni zimededi.
Eh. So zina story wapi?
Si labs, kuna lab.
Uh-huh.
But sasa mnaletewa mapart, hiki ni kiheart bana kime.
Oh, inaletwa kutoka market hiyo DM.
Zizi kwa stored kwa zile ma liquid fulani.
Oh, so it's just there.
So inakuanga hapo tu ina chomo.
What's that liquid?
What's the name of that liquid?
It's called liquid nitrogen.
Olive oil.
It's not liquid nitrogen.
Zizi liquid nitrogen ile yenye you freeze vitu, si ndio?
You fanya nini?
Hiyo kwa nini? Nini?
Yuitoa mawats kwa ndeki pia.
Sperm za ng'ombe. Sperm za ng'ombe ndo ziko kwa hiyo liquid nitrogen.
I don't know how I found that out. Yeah. Spanza ng'ombe. Oh yeah,
Ziko kwa liquid, but hiyo store kwa
What?
it freezes it. Yeah.
Oh, the nitrogen.
When you have genital warts also, that's what they apply to the warts.
Uh-huh. Oh, so it like, and
ndo I fall off.
Ina fall off.
then, oh, okay,
Ina fall off.
Yeah.
interesting, manzi.
Ni research.
So year one ndio mlikuwa mnapiga hizo makadava ama? Are they called cadavers ama carcass?
Ni cadavers, cadaver.
In medical terms, cadaver.
In medical terms it's the right word to use.
Even the ones for animals.
Even the one for animals ni cadaver.
So is it only cattle ama pia madogi? Like,
Even people
So
no people, you guys.
donate their nini to medical.
No, me, I'm talking about what them they were studying.
Ah, oh, sorry. For vets.
Kenyan public schools iko underfunded, so hawana zote.
You have to kill for yourself.
Uh-huh. Si madogi you did daily kwa highway.
Ukiwa kwa ile nini ya fees, we kuja na ng'ombe tatu hapo.
Cheki body lakini haina kichwa. Ikanyaga kwa highway, you guys. Cheki manze, nimepata kadava fulani ya mbwa.
Unadai cadaver.
Unajua tukiwa attachment tulikuwa tunaambiwa tuende tutoe hizo madogi zimededi huko kwa street. Nilikuwa nachukia hiyo shit.
For research.
So mnapeleka wapi?
Sasa yuko under gava, si nimeattachiwa hapo Ruiru kwa gava manze.
Also it's part of your job.
Ati mimi ni by the way, hii shit.
No, that's not bad actually if I'm a medical student, because
But you didn't like it.
Kaa unaipenda. By the way, mimi naweza advice msee aje, kaa unapenda wanyama, do it.
Mi napenda wanyama lakini sipendi wenye zimedate.
wako alive. Yeah.
Mzee ashainiitia kondoo yake hapo hivi imezima.
Yeah.
Mimi nilichanganyikiwa bana.
Imezima juu.
Kama kana faint bana, kanatoa po.
I've seen that.
Kondoo ama mbuzi?
Kondo, mbuzi.
Mostly it's goats. Yeah, it's goats.
Yeah. Kuna inatembea alafu ikistuka ina faint.
But sasa wewe ndo
Uifufue.
Mimi namwambia chini hii kitu.
Nishaiona hiyo kitu.
Unaniambia cheki, uko na condom?
Iko na.
Cheki shit kifufuki.
You guys, that's crazy, you guys.
Sasa mi unfortunately I'm not the best vet. Kuongea ukweli, I know better vets. Nimeisomea, but I'm not the best guy to do it.
So how do you scrape through? But si wewe ndio CEO.
Naanza kupigia watu masimu.
Cheki, wewe hivi, anza kupika ugali. Sawa? Uko na sukuma? Haya.
Cheki, fanya hivi, ingiza kwa rasa. Cheki mzee, cheki. Haya, una feel nini? Cheki.
Haya, sawa. Bro, that's wild.
So ni ng'ombe pekee ndio wasioingiza mkono kwa rasa ama also like sheep?
Si rasa ni vag, si ndio?
Zizi ni rasa.
Eh.
Ni rasa.
AI. Artificial insemination.
AI unaingiza artificial insemination, unaingiza kwanza mkono kwa rasa, then hii mkono ingine iko na hiyo pipe unaingiza kwa vag.
So
Sasa unaidirect hadi mahali utaenda.
kwani hiyo canal ni refu aje bro?
Kwani they meet?
Yeah?
Those canals meet?
Zizi so kuna cervix iko na marings hapo hivi. So
Rings? Kuna msee alipropose ya ng'ombe. And I do.
You guy, you're an idiot. You guy.
So unafaa uzicount ndo ujue mahali utaachilia hiyo semen. Hiyo nini.
Okay, so tell us the process.
So sijafanya AI. After you finish ukimaliza nini unafaa sasa uende ufanye AI.
Oh, it's a different course.
But unaijua tu.
Okay.
Ni lazima unaifanya just to get certified.
Mm-hmm.
But naijua.
Yeah.
Satisfied. I'm doing this for my satisfaction. No, it's certification, bro.
Umse at this point umse z bana.
No satisfaction.
So unaingiza mkono kwa haga, then unaingiza hiyo inakuwa kaka pipe hivi kakona semen hapo ndani. So unafaa kujua ukiachilia pabaya utakuwa umewaste juu haita do shit.
Umeweste. And that's like wasi ulipa dough to get the bull
Na mtakosana na farmer. Wase ulipa
It's like
cement.
do fiti.
25 for a cheap one, I think.
Yeah.
Ile yenye mbaya. So unaambia watu nimetoa mbegu South Africa.
Sisi umeitoa kite, you guy. Hiyo ng'ombe imeisha. Graze for years, you guy.
Ajua kitu napeleka kwa hadi kotini.
Nini hiyo?
Bro, you shit expensive.
Farmer anakusiu bana.
Anakupeleka kotini.
Uliniambia hii breed ni ya Asia.
Oh, yeah, because it's expensive, right?
Bana, hii ng'ombe zinakaa ya jirani. Si ninaiona.
Ng'ombe yangu imedinywa na neighbor, bro. Fresh and local.
Yaani kitu mnapelekana koti mbaya sana. Hizo nini ziko na do.
For real.
Wait, so what are you saying? Like you have to drop it at some exact spot, pasta.
Spot. I think near the womb. Huh?
So kaa ujui, well, you just say me I don't know how to do it.
Wachana with it, huh?
Mm.
Itakusave from a lot of bullshit.
Na hiyo ng'ombe sahiyo inafeelaje? Like what do you do to make the cow
It's just there, you guy.
So first of all, we hufai kuonyesha una enjoy juu ni unprofessional.
relax?
Oh, yeah, true, by the way. You can't get a hard on.
So hapo ndio ulitoka. Hapo ndio walikuchuja.
Check, no, it's a regular thing. It's a regular thing. Mavet ni, yeah.
It happens, mazee, kitu ifanyika.
Saa zingine unakuwa turned on. So usijali farmer.
Actually, massage kitu as I work on the cow.
Bana, so lazima ufanye.
Unajifanya uenjoy.
Umebonda.
You guys, that's crazy.
Bana, lazima ukae pale hivi uifanye nini. Then after a while unaenda kuconfirm whether it's pregnant ama imeshika ball.
So you've been doing it. But those farmers work so hard. You really want it to succeed, right? If you're a decent vet.
Then farmers wao hujuana. Ukimharibia hiyo mtaa yote sidhani kuna mtu unaweza
Oh, takuisha
Oh, damn, you guy. For
tibia ng'ombe.
nini?
real, you guy.
Oh.
Hiyo kazi inafanywa na wasee hata hawajasoma, but they are really good. Like unaendanga to a certain village, they know of a certain ndego or something. Ule msee
Ndego is appropriate.
Uh-huh.
It's for my Kikuyu people.
alifunzwa na guka yake. Amekuwa kitibu wanyama.
Oh, kutibu. But madawa, anajuaje madawa?
Anazitibu. Hizo vitu ni
So also, yeah. Pass down.
Ama you just interact with it paka.
hadi unajua.
Yeah.
Inakohoa kaduge oxytetracycline. Anakaingia hapo one time. Ule mzee unakuja hapo kuitisha dhao 5. Mzee anaifanya na
Shit, asi ukula, si ndio?
Hawa sio wanachoma soko.
tao. Anachoma soko. So ideally nikiona hivyo nafaa kumreport.
Yeah, me can really snitch. Cheki, nimemwona na oxytocin.
Na usa alikuwa ameweka hiyo kitu yake ndio yote, hata si mkono, anatumia jonga yake. Ana spray sperms kwa kichwa yake alafu anaweka ndani.
Sana ana enjoy bana.
He's enjoying it.
Reka kama mbao bana.
Alipata hard on.
So unafaa usnitch.
But ideally, these guys are just good at their jobs, eh?
Pia so hiyo kitu unaweza kuwa, unajua si, unaweza kuwa good at it without going to school.
Yeah.
Kuna quacks wale wasee wana treat bana.
And then unajua,
Hadi wewe unajihurumia na wewe na mimi sijui shit.
They can't just maybe convert their knowledge into
So wanaambiango waende shule. You guys nishaioshwa na quack bana.
yeah.
aje
Quack alikuwa anajua vitu bana na mimi sijui. Acha
Oh, yeah, ni like
ni life experience, eh?
lako na experience mbaya mazee.
lazima jo. Depressing.
Maybe you guys unafaa kuanza podcast ya mavet.
Nishaifikiria hivyo. Hata
Msa anafikiria kila kitu tunamwambia.
but siku
Cheki, sasa when was the first time uliweka mkono juu ya matako ya ng'ombe?
so sasa niko na kai ng'ombe. But sikuwa naifikiria.
Cheki, I am here with Cheki Degwa. Sasa umedress ka Segera, cheki.
Sengenge ni ng'ombe. Uko promotion au.
Hizo vitu zikuwa na do.
Bro, I'm saying vets.
Si ndio, eh?
Vets kuwa na but si life changing money though.
Wacha nikushow. Especially like for pets.
But cash flow.
For pets. What's like, so you had Lulu. Rest in peace.
Yeah. You guy, you piss fuck.
Bro, dogi yangu imepata pneumonia, imepata like
Ya pets.
Yeah. You actually need, if you have an animal, you need a vet.
you have to groom it. It's a lot. Yeah.
Ya pets iko na do.
Iko na do. Ujulikane tu mtaa moja.
Achana ya mang'ombe. Pets. Hey, ye.
Mapaka.
Yeah, wase wana.
People are getting their cats paid, kakipata homa hivi na kakimbisha hosi.
Then uende mahali wase wana care about the animals, man.
Yeah.
Usiende huko ghetto bana.
Karen, you guys.
Usiende Utawala kwenye nini wangu alichoma paka.
Utawala
But they know he was fired.
walai.
Oh, for real, eh? But not for that, eh?
My caretaker. I think it was for that.
Oh, yeah.
Yeah. Sahi we are told to join a new group where he's not there. I'll choose your job.
Akajipata peke.
Why did you go to a new group?
Because he was there and I angetoka
There's no one who had the balls
Ya
to
to chomoa
kumtoa.
tell him, yeah.
because he can murder you
Yeah,
Tutaona group ingine.
guys.
kani paka bro, msee give a shit. So he was chujwa, yeah.
Yeah. No, that's good. Shout out to animals, you guys.
And right, muhimu.
Animal, but hiyo ni issue kubwa bana.
No, yeah. Yeah, that's true. Me, I don't trust someone who mistreats wanyamas, to be honest.
Yeah, it's tough.
Hata mi first red flag ni kama una mistreat wanyama. Kwanza paka.
Yeah, man.
Yeah. Although bro, you know how doggies, kuna dogi fulani tumeenda mazishi ocha and then ikakam hapo kunipima testosterone.
Eh.
Like, you know how they do it?
How do you?
Anakam hapa like anakuangalia hivi and then you
Oh, it smelled your balls.
Walai.
can't move. Ukimove an inch backwards, anajua she's taken ama he's taken.
Oh, for real, huh?
Yeah, doggies pima you.
That's the way it is.
Walai.
Doggies kupima sana. So you're supposed to
You're ignoring it, huh?
ignore it. Usiangalie kwa macho 'cause ikate.
Kama hiyo King Charles. Unajua King Charles?
King Charles is a viral fucking
Unajua King Charles, you guy?
Oh, ile yenye inaenda ina subdue nini?
Ile dogi ya white.
hiyo shit inaenda na
Oh, nimeiona,
Eh, man.
subdue dogi bigi
nimeiona.
Yeah.
kunishinda, yeah.
Uliona hiyo dogi kibao, you guy, King Charles ikipita.
Zinajifanya nikaa bro, that's
It's such an
Then hadi
hiyo dynamic
interesting phenomenon.
dog ingine ilikuja yenye ati ni kichwa ngumu.
unibamba.
Eh, man.
Inajifanya, yeah.
Then ati zikaivoti toke. Uliona wakisema
Bro, you have to
Eh,
hivyo ati
hiyo dynamic unibamba.
man, you guy.
You know, I take my dogs for walks. Kuna like every time nikienda huko kwa Mamasai wako na cattle, they also have dogs. Hizo dogi zao saa zinakam ku like kuangalia what's this new dog.
Oh, okay.
Actually, cattle love German Shepherds. There's a bond hapo.
Oh, yeah.
Every time I have my German Shepherd and then there's cows around, zikuja tu zinailik tu.
Oh, they don't mind it.
They don't mind at all. I don't know what it is. But then now their dogs zinakam zinajaribu kurepi dogi yangu, bro.
Oh, for real? Like, kwani inakuanga on hits? Iki go in season, maybe.
Maybe in season. I don't mind people, but
But then nini zikuwa seasonal breeders. Dogi.
Which one?
dogi
Kuna season hiyo fika zote tu zinakulana.
Oh, for real, huh?
zinataka nini? So I have to be wary of that. Yeah.
Damn, you guy. So unaona ukiingia masters ya veterinary nini? Budako akiwatch pod, you guys atakupigia. Take care of. Pigia ndego akupatie mentorship. But maybe you might grow into it, huh?
Hadi mi I hope I'll grow into it manze.
Ama maybe you'll be none.
Juu ni sad nikuwe nilifanya hii kitu yote afu nikose kuipractice, ndio?
No.
Not really.
Hebu angalia nimepress hii nini.
No, iko sawa. No level. So you can see the red dot. So I don't know. Even me, sometimes you just evolve to doing other things. But I'm sure there's something you've picked from there which will impact your life forever, you guys.
Hopefully mazi.
So maze comedians, dogi yako ikiumia ndio boys.
Mr. Jack.
Hata umsee maze itabidi uchukue hiyo biashara yako nini dogi yo boys.
Itabidi manze
Si ndio?
Lakini saa amesema ataidunga na kitu different.
uveta tuko monga.
Dogi yako itadedi. But you guys, cheers for coming through.
Mazi.
Follow Jack Alita at what? Huh?
IG ama at Alita Jack, IG, TikTok, X.
Jack Alita tu. Oh, Alita Jack, you guys. Hiyo jina mazee ni jina.
What Alita inatoka wapi?
Ulijipatia hiyo jina ma?
Ndungu Jackson Alita.
Ah, okay.
Huyo ndio jina ya M-Pesa, you guys. Alita is who now?
Ya M-Pesa ni Jackson Ndungu.
Alita is who? Is it your name?
Guka.
Oh, your grandfather.
Ah, okay.
Alitoa wapi hiyo jina, man? It's not a common name.
Alita Continua, yeah. It's unique.
It's not a common name.
Ah.
Kuna long story.
Oh, it's a long story. We save it for the next podcast.
Part 2.
Na but nia.
Ah, yeah. Remember to become a member of the podcast for from $1.
Like, subscribe and share.
And you guys, Sportstars, how's it doing, bro?
Sports Stars, Hanifa episode is dropping next this week.
Hey, Hanifa, you guys, this is a nice time to drop Hanifa.
Yeah. Kazi safi manze.
Yeah.
Uh-huh.
So shout out. And then kuna roast tunafanya 28th.
Yeah, next week.
And then look out for my special 17th October. The poster is not yet out, but yeah.
Yeah.
Ah, nice. Special at last. You guys, unaipigia wapi?
Yeah, finally napigia pale Chemi Chemi.
Ah, nice. It's a club special, huh?
Tentatively. Yeah, it's a club special, yeah.
Ah, nice. You guys are doing big things. Shout out to you guys. Thank you for all the support. See you guys on the next one. Bye.
Have you ever noticed? By the short guys are natural liars in any relationship. Have you ever noticed? You find a lady, the lady is about this tall. And then there is her boyfriend is about basically
Kwani pia nyie hamjui kutumia X? Mnaaminingi Wajackoyah alikuwa polisi? Mimi Wajackoyah angenishika ati niko na bangi, singeshtuka juu najua nikifikishwa koti Wajackoyah ashavuta exhibit. Nasikia gavana wa Nairobi aliokoka, alitafuta Mungu, alisaka jaa. Ah, hiyo hapana. Unajua kwa nini Utawala kuna panya mingi? Kwa sababu paka akitoka panya utawala.